Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, mtazamaji wetu wa Gumzo, tunakushukuru kwamba umepata tena wasaa kuungana nasi hapa. Siku nyingi hakika, miezi karibuni na karibia miwili tangu tulipokutana hapa kwa ajili ya gumzo la TUFUNUE KITABU na Ismail Jussa. Tunatanguliza kukuomba radhi kwamba kipindi chote hiki hatukuweza kuwepo katika gumzo hili kwa sababu kadha wa kadha, kubwa kabisa ikiwa ni yangu binafsi, ambapo bi mkubwa wangu aliugua, aliumwa, kwa hivyo nikapaswa kwenda nyumbani kumwangalia, na katika kipindi chote hicho nikawa bahati mbaya hatukuweza kurekodi vipindi vyetu, na baada ya hapo akatokezea mengine kiasi cha kwamba tumekaa muda mrefu hatukuweza kukutana, na kwa hili kwa hakika tunakuomba radhi sana mtazamaji wetu, lakini tunakushukuru kwamba uko nasi tena, tunakushukuru kuvumilia na kwamba uko nasi tena, na leo hapa tunaye tena Ismail Jussa. Ismail, karibu sana kwenye wasaa wako huu wa TUFUNUE KITABU.
Asante sana Muhammad, habari nzuri alhamdulillah, na inshallah tunamwombea bi mkubwa wetu Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya, arudi nguvu zake na tuendelee na shughuli zetu inshallah.
Amin, Allahumma amin. Naam, leo Ismail tumeamua kufunua kurasa za kitabu hiki kiitwacho Race, Revolution and the Struggle for Human Rights in Zanzibar, The Memoirs of Ali Sultani Issa and Seif Sharif Hamad. Wasifu za viongozi wawili hawa, Ali Sultani Issa na Maalim Seif Sharif Hamad, wote ni marehemu, Mwenyezi Mungu arhamu kwa waliko. Na tumeamua kuchukua upande huu mmoja Ismail, upande wa Maalim Seif Sharif Hamad, kwa sababu imesadifu kwamba mwezi huu ambao tunarusha kipindi hiki ni mwezi ambao tunatimiza mwaka mmoja tangu yeye Maalim Seif Sharif Hamad alipohitajiwa, alipoitikia wito wa Mola wake Jalla Jalali. Kwa hivyo tuanze katika upande huu wa Maalim Seif Sharif Hamad na moja kwa moja twende katika ada yetu Ismail. Ada yenyewe ni kwamba huwa tunazungumzia machache kuhusu jina la kitabu pamoja na mwandishi wake. Katika hali hii kama tulivyosema kwamba mna ambao zimeelezewa wasifu zao na mwandishi mwenyewe wa kitabu. Kwa hivyo tafadhali, karibu sana, tuanzie na hapo.
Shukran sana Muhammad, na kama ulivyosema umependekeza nami nimekubali kwamba tukiendelea tena mfululizo wetu wa vipindi hivi vya TUFUNUE KITABU, kwa kipindi hichi tuanze na kitabu hichi kinachoitwa Race, Revolution and the Struggle for Human Rights in Zanzibar. Kitabu ambacho kimekusanya wasfu wa watu wawili, wote watu maarufu, haidhuru wenye kupishana tofauti kabisa, hawalingani kwa mengi. Mmoja ni Ali Sultan Issa, Mwenyezi Mungu amrehemu, na mwingine ni Maalim Seif Sharif Hamad, naye Mwenyezi Mungu amrahamu. Kitabu hichi kinaitwa Race, Revolution and the Struggle for Human Rights in Zanzibar. Unaweza kutafsiri kwamba ni ukabila, mapinduzi na mapambano ya kupigania haki za binadamu ndani ya Zanzibar, na jina dogo chini yake linasema The Memoirs of Ali Sultan Issa and Seif Sharif Hamad, yaani kumbukumbu za maisha ya Ali Sultan Issa na Seif Sharif Hamad. Kitabu hichi kimekusanya kumbukumbu au wasfu wa watu hawa wawili ambazo zimekusanywa na mmoja katika waandishi mashuhuri wa tafiti kutoka Marekani anaitwa Profesa Gary Thomas Burgess, ambaye ni mhadhiri katika chuo maarufu Marekani kinachoitwa chuo cha United States Naval Academy ambacho kiko Annapolis. Na alichofanya mwandishi huyu au mhariri wa kitabu hichi na mkusanyaji wa taarifa hizi Profesa Gary Thomas Burgess ni kuwafanyia mahojiano watu hao wawili, na kutokana na mahojiano hayo ikawa wanajieleza wao wenyewe maisha yao Na kumbukumbu zile zilivyokusanywa ndivyo ambazo zimetengenezewa kitabu hichi. Lakini kitabu pia kinaanza, labda tuliseme hilo kwa ufupi tu kwamba kinaanza kwa utangulizi ambao ameuandika yeye Profesa Gary Thomas Burgess kama mkusanyaji wa kumbukumbu hizi na pia kama mhariri unaweza kusema vile vile, kikiwa anazungumzia kwanza umuhimu wa kumbukumbu, yani narratives au simulizi katika kuhifadhi historia ya jamii fulani, lakini humo ndani yake anazungumza yeye alivyowaona watu hao wawili, Comrade Ali Sultan Issa na Maalim Seif Sharif Hamad, na kisha anazungumzia dhana ya cosmopolitanism, yani ule mchanganyiko wa jamii mbalimbali unaotengeneza jamii moja, ambavyo ndivyo ilivyo jamii ya Zanzibar. Anazungumzia nationalism, yani utaifa au uzalendo, na baadaye kutoa mtazamo wake kuhusu hayo masala na kiasi gani yamekuja kuzisarifu siasa za Zanzibar kipindi cha ukombozi kuelekea kudai uhuru wa Zanzibar katika miaka ya 50 hadi miaka ya 60, na vile vile kipindi cha kupigania mageuzi ya kidemokrasia na kupigania mamlaka kamili ya Zanzibar ambacho kilikuja kikaongozwa na Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa hivyo hicho ndio kitabu chenyewe. Kwa hivyo tutajikita katika kitabu hichi, Mohamed, lakini kama ulivyosema pale mwanzo, tumependekeza kwanza tuanze na sehemu ya pili ambayo ina wasfu wa maisha ya Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa hivyo na hakika tutaweka siku vile vile ya kuzungumza sehemu ya kwanza ambayo inazungumzia maisha au wasfu wa Comrade Ali Sultan Issa. Sasa kwa kifupi tu ni kwamba ndani ya sehemu hii ya pili, kwa sababu kila moja ina jina lake, sehemu ya pili inayohusu maisha ya Maalim Seif au mwenyewe ameipa jina la an enduring trust, yani imani ambayo inaendelea, imani ya kuendelea. Na hivi ndivyo anavyoeleza maisha yake kutokana na jinsi umma wa Zanzibar ulivyompa imani kakuongoza harakati za kupigania mabadiliko ya kidemokrasia Zanzibar na kupigania mamlaka kamili ya Zanzibar, akiamini kwamba imani ambayo wamempa Wazanzibar wenzake ndio ilikuwa msukumo wake wa kutorudi nyuma na kutokata tamaa katika harakati hizi za kupigania mamlaka kamili ya Zanzibar na kupigania mabadiliko ya kidemokrasia na haki za binadamu ndani ya visiwa hivi. Na katika sehemu hii utakuta kwamba imejigawa katika maeneo kadhaa au chapters au milango kadhaa, ikiwemo inapoanzia kwanza na utangulizi, halafu kuna anazungumzia maisha yake awali, kuzaliwa kwake na kukulia kwake kisiwani Pemba, siasa au ujanafunzi na siasa za kijanafunzi ambazo alikumbana nazo akiwa pale Beit el Ras. Anazungumzia mapinduzi, anazungumzia kuuawa kwa Mzee Karume, anazungumzia maisha yake katika chuo kikuu cha Dar es Salaam alipokwenda kupata elimu ya juu. Halafu anazungumzia jinsi alivyojiunga katika serikali ya mapinduzi akichaguliwa kwanza kuwa msaidizi wa rais Aboud Jumbe wakati huo, na kupaa kwake kisiasa akiwa ameteuliwa kuwa waziri wa elimu na hatimaye anakuja kuwa waziri kiongozi. Vile vile anazungumzia mageuzi ambayo aliyasimamia kipindi ambacho alikuwa katika ngazi za juu za uongozi wa serikali hapa Zanzibar. Kisha anazungumzia njama na hila ambazo zilifanywa dhidi yake na wenzake waliokuwa na fikra kama zake ambazo anaziita old guard intrigues, na kiasi gani zilimsukuma zikamtoa nje ya ulingo wa uongozi katika kipindi hicho. Halafu anazungumzia kukamatwa kwake na kuwekwa gerezani, na hatimaye anazungumzia kutoka kwake gerezani, kupigania mfumo wa vyama vingi vya siasa katika nchi, misingi anayoiamini, migogoro ya kisiasa iliyotokana na mitafaruku na jinsi chaguzi zilivyohujumiwa Zanzibar, vurugu za kisiasa na kupelekea kupoteza kwa maisha ya watu, na hatimaye anamalizia kile anachokiita people's power, yaani nguvu ya umma. Na labda katika kufungia katika eneo hili, Mohamed, tuseme tu kwamba kitabu hichi kilichapishwa mwaka 2009, lakini simulizi zake ziliishia mwaka 2008. Kwa hivyo bado kuna mengi yaliyoanzia 2008 katikati hadi kufariki kwake Maalim mwaka 2021, yani mwaka jana, yakiwa hayamo ndani ya simulizi za maisha yake ndani ya kitabu hichi. Lakini kwa mukhtasar, hicho ndio kitabu na hayo ndio yaliyomo ndani. Sitaki kuzungumza wasifu wa Maalim kwa sababu wasifu wa Maalim Ndio maudhui ya kitabu chenyewe kama tutavyokuwa tukikizungumza na kukijadili hapa.
Naam, shukran sana Ismail. Sasa baada ya kuangalia muhtasari wa jina, waandishi na kitabu chenyewe, tuanze kudondoa moja moja, na nadhani kwamba tuanzie katika hili la uzawa na siku za mwanzo za makuzi ya Maalim Seif kisiwani Pemba. Anazungumziaje mwenyewe katika wasifu wake huu?
Naam Mohamed, katika kurasa hizi za kitabu cha Race, Revolution and the Struggle for Human Rights in Zanzibar, The Memoirs of Ali Sultan Issa and Seif Sharif Hamad, sehemu hii ya pili inayohusu wasifu wa Maalim Seif, anaelezea mwanzoni mwa kitabu hichi katika mlango ambao au chapter ambayo ameita Beginnings, anataja uzao wake, na katika hili anasema kwamba yeye alizaliwa tarehe 22 Oktoba mwaka 1943 katika kijiji cha Nyali, eneo la Mtambwe kisiwani Pemba. Amezalika kutokana na baba ambaye akiitwa Sharif Hamad, na kwa umaarufu amemtaja humu akiitwa Bwana wa Mtambwe kwa sababu alikuwa ni sheha wa eneo la Mtambwe, na kwa miaka hiyo walipokuwa sheha ni watu wazima wenye kuheshimika katika mitaa. Kwa hivyo baba yake Maalim Seif, kwa maana ya mzee Sharif Hamad, alipewa heshima hasa ya kuitwa Bwana wa Mtambwe kutokana na jinsi ambavyo aliweza kuwaongoza watu wa Mtambwe akiwa na jukumu la kusimamia shughuli za kiserikali pale. Na upande wa pili anamtaja mama yake ambaye ni Bitime Seif, ambaye kutokana na baba yake, yani baba wa mama yake, ndipo Maalim alipopewa jina hilo la Seif na kuitwa jina la Seif Sharif Hamad. Anazungumzia maisha aliyokuwa akiyafurahia utotoni kisiwani Pemba, kutokana na jamii iliyokuwa iko karibu na maisha yale ambayo alikuwa watu wakiishi kwa pamoja katika kijiji au mtaa bila ya kubaguana, bila ya kutengana, na watoto wakilelewa na jamii nzima iliyokuwa katika eneo lile, iwe la mtaa au kijiji, kama ilivyokuwa kwa upande wa Maalim Seif katika kijiji chao cha Nyali Mtambwe katika eneo au wilaya ya Wete kisiwani Pemba kama inavyojulikana hivi sasa. Maalim anasema kwamba alikuwa katika jambo ambalo mwenyewe alikuwa akilihusudu na kulionea raha ilikuwa kama mtoto, ni kwamba kwao kulikuwa kuna bendera ya mfalme ambayo ilikuwa ni bendera nyekundu ambao masheha wote walikuwa wakitumia kama ni wawakilishi wa serikali katika eneo lao. Na yeye anasema katika jambo alikuwa akilifurahia utotoni alipopewa dhamana kwamba yeye alikuwa ndo mpandishaji na mteremshaji wa bendera ile kila siku katika eneo la kwao. Kwa hivyo anazungumzia, lakini pia anazungumzia jinsi walivyokuwa akicheza michezo ya watoto na wenzao katika eneo lile, na baadaye alipofika umri wa kwenda skuli akaenda skuli, na hapo ndipo alipoanza maisha ya ujanafunzi. Maisha ya ujanafunzi ya Maalim Seif anayetaja kwamba yalianzia katika mwaka 1951 akiwa amepelekwa katika skuli ya Uondwe ambayo iko anasema masafa ya kama maili 1 kutoka katika kijiji chao cha Nyali. Na katika skuli hiyo ya Uondwe, kama ilivyokuwa ada kwa miaka hiyo, ulikuwa unaanza na ile iliyokuwa ikiitwa Qur'ani class, yani darasa ambalo ulikuwa unafunzwa Qur'ani, na baada ya hapo, baada ya mwaka mmoja ndipo unaanza darasa la kwanza. Kwa hivyo yeye hatimaye aliingia kuanza darasa la pili, samahani, darasa la kwanza katika skuli hiyo ya Uondwe. Lakini anasema haikuchukua muda, skuli ile ikaja ikafungwa kutokana na wakazi wa kijiji cha Nyali na maeneo ya karibu kuikataa. Walisema kwamba ilikuwa hakuna maadili, walimu walikuwa wanatembea na wake zao katika kijiji. Lakini Maalim anasema kwamba hili halikuwa na ukweli, sababu hasa ilikuwa kama ilivyokuwa miaka ile ya mwanzoni, wazee wengi bado walikuwa wakipinga kuanzishwa kwa skuli na kusomesha watoto wao, kwa sababu walikuwa wakinasibisha masomo ya skuli kama vile alikuwa anakwenda kinyume na misingi ya dini ya Kiislamu. Kwa hivyo vijiji vingi vilikuwa vikiresist, vilikuwa vikipinga kufunguliwa maskuli, na kwa hivyo kutokana na hali hiyo ya wanakijiji kupinga, skuli ya Uondwe anasema ilifungwa wakati yeye akiwa yuko darasa la pili. Lakini anasema bahati nzuri kaka zake wawili walikuwa ni walimu katika skuli ya Wete Boys ambayo ilikuwa kwa mjini Wete sasa. Kwa hivyo akafanya maarifa na yeye akahamishiwa katika skuli ya Wete. Na moja alilosema kwamba alikuwa Akilipenda sana ilikuwa ni kile kitendo cha kuvuka kila siku mkondo wa bahari kutokea Mtambwe kwenda Wete katika mashua au ngarawa ili kwenda kusoma na hatimaye jioni akiweza kurudi. Anasema alisoma hapo mpaka darasa la sita, na kutokana na kipaji chake kizuri katika kufahamu masomo, walimu walikuwa wanaruhusiwa kuwachagua baadhi ya wanafunzi na kuwafanyisha mitihani darasa la saba, na ukiweza kufanya vizuri unakuwa huna ulazima wa kumaliza darasa la saba, unakwenda katika skuli ya sekondari. Kwa hivyo anasema yeye akapewa nafasi hiyo na bahati akafanya vizuri. Hiyo ilikuwa katika mwaka 1957, na baada ya kufanya vizuri ndipo hatimaye akapata nafasi ya kuingia katika skuli ya sekondari, na kwa hivyo ikabidi kuhamia kisiwani Unguja, kwa sababu kama tunavyojua kwa miaka hiyo Pemba nzima kulikuwa hakuna skuli ya sekondari. Kwa hivyo akaletwa katika skuli ya secondary, na anasema kwanza alipokuja hapa alikuta bado skuli ya Mnazi Mmoja ambayo leo maarufu inaitwa skuli ya Benbela, ambayo ndio ilikuwa ikiitwa skuli ya sekondari ya watoto wa kiume inayomilikiwa na serikali, yani Government Boys Secondary School. Ndipo alipoanzia masomo yake hapo mwaka 1958, lakini muda si mrefu ikawa skuli mpya iliyojengwa ambayo ni skuli iliyokuja kuitwa King George the Sixth Government Boys Secondary School ilikuja imemalizika kujengwa na ikafunguliwa. Kwa hivyo wao wakawa wamehamishiwa katika skuli ile ya sekondari ya King George the Sixth, na huko ndiko alikosoma kuanzia kidato cha kwanza, yani form 1 hadi kidato cha 4 form 4. Akafanya mitihani akafaulu vizuri, na hatimaye akaendelea hapo hapo sasa elimu ya kidato cha tano na kidato cha sita, yani form 5 na form 6. Na anasema kipindi hicho kwake kilikuwa cha kujifunza mambo mengi. Alikuwa ugenini kisiwani Unguja, lakini anasema kwamba alikuja Unguja wakati tayari kuna vuguvugu la siasa, na yeye alijitenga na vuguvugu la siasa, tofauti na wanafunzi wenzake wengi ambao walikuwa wamezama, wamo ndani ya vuguvugu lile wakijitambulisha ama na mrengo wa chama cha Zanzibar Nationalist Party ZNP au Hizbu kama ilivyokuwa kikiitwa, au na chama cha Afro Shirazi Party yani ASP. Na hili limethibitishwa Mohamed hata na baadhi ya watu ambao walisoma pamoja na Maalim, haidhuru inawezekana walikuwa nyuma yake kwa miaka ya masomo. Mmoja ambaye amelithibitisha hili ni mwandishi mashuhuri sana kaka yetu Ahmed Rajab, ambaye katika maandishi yake kadhaa anasema kwamba wao walipokuwa wakisoma naye hawakumkumbuka kabisa Maalim kujishughulisha na siasa. Ni tofauti kabisa alipokuja kumwona miaka yake ya baadaye, ambapo alikuwa akirindima na kuvuma katika siasa za Zanzibar, hasa baada ya mapinduzi. Kwa hivyo hivyo ndivyo anavyoeleza maisha yake ya wanafunzi, lakini vile vile anaelezea maisha yalivyokuwa. Anasema kwamba wao walikuwa wakiishi katika dakhalia ya Betras, na anasema kwamba huku walikuwa wakitunzwa vizuri, na walikuwa wanapata chakula kizuri, walikuwa wanapata nafasi nzuri ya kusoma, na walikuwa wanachanganyika na wenzao kujiendeleza kimasomo. Kwa hivyo hivyo ndivyo anavyoeleza maisha yake Maalim Seif. Lakini kwa upande mwingine anataja baadhi ya mikasa ambayo alikumbana nayo au aliiongoza. Mojawapo analitaja ni tukio la kwamba kuna wakati walipokuwa katika dakhalia ya Betrasi, aliyekuwa mkuu wa dakhalia ile ambaye anamtaja kwa Mr. Pigot, na nafikiri tumewahi kumsoma katika kumbukumbu za watu wengi wa rika la Maalim Seif. Anasema huyu alikuwa ni Mngereza, alikuja wakaanzisha majiko yanayotumia gesi badala ya kupikia kuni, na kwa hivyo akawa yeye ameamrisha kwamba kitumike kiwango cha chini cha gesi ambacho kilikuwa kinafanya kazi ya kupika ichukue muda mrefu sana, na wao wakawa wakirudi skuli chakula kinachelewa sana wakiwa na njaa. Kwa hivyo siku moja yeye Maalim Seif akaongoza wenzake kufanya kama unaweza kusema kwamba ni protest, yani kupinga utaratibu ule ulikuwa ukitumika, na yeye akawaongoza wenzake kufanya kama maandamano ya wanafunzi ndani ya eneo lao la Betrasi mpaka nje ya nyumba ya mwalimu huyu ambaye alikuwa ndio mkuu wa dakhalia ya Betrasi akiitwa Mr. Pigot, wakiwa wanagonga vibakuli na sahani zao kwa vijiko wakisema kwamba tuna njaa, tuna njaa. Na anasema ilizua zahma kidogo pale katika dakhalia, lakini hatimaye ikapelekea mabadiliko, na kwa hivyo amri ikatoka kwamba gesi iweze kuongezwa na wakaweza kupata chakula kwa muda kama ambavyo ilikuwa imezoeleka. Na tukio jingine ambalo analitaja vile vile Ni ile jinsi alivyokuwa akisononeshwa na hali ya kisiwa cha Pemba kwamba hakukuwa na skuli ya secondary, na kwa hivyo wao wanasema wanafunzi waliokuwa wakisoma Unguja waliokuwa wakikaa katika Dakhalia Betras wakaunda umoja wao wanafunzi kutoka Pemba wakiita Pemba Students Union PSU, na yeye Maalim alikuwa ndiye rais wa umoja huu ambao lengo lake lilikuwa ni kutia shinikizo katika serikali ili kujengwa skuli ya secondary kisiwani Pemba. Na anataja kwamba walikwenda kuonana na aliyekuwa waziri wa elimu katika serikali ya mambo ya ndani Sheikh Ali Muhsin Barwani, na baadaye alipoondoka yeye pia akakutana na aliyekuwa waziri wa elimu aliyemfuatia Bwana Maulidi Mshangama, na hatimaye kutokana na nguvu waliokuwa wameweka na msukumo wao, ndipo hatimaye skuli hiyo ikajengwa kisiwani Pemba katika eneo la Chake Chake, ambao kwanza ilikuwa ikiitwa kwa jina la Said Abdallah Secondary School, na baada ya mapinduzi ndio iliyokuja ikapewa jina la Fidel Castro Secondary School ambayo ndio inaendelea hadi leo. Kwa hivyo ile ilikuwa ni moja ya juhudi zao, Maalim Seif akiwa kiongozi wao, wanafunzi walikuwa wana asili ya Pemba walipokuwa kisiwani Unguja, walipotia shinikizo ili Pemba kujengwe skuli ya sekondari. Kwa hivyo kwa ufupi, Mohamed, hayo ndio unaweza kusema kwamba alikuwa ni maisha ya Maalim Seif katika ujanafunzi, akianzia katika skuli za primary kisiwani Pemba na hatimaye akamalizia katika skuli za secondary hapa kisiwani Unguja.
Bila shaka Ismail, tukio moja ambalo limesawiri jamii yetu ya Zanzibar, sio tu kisiasa ama kiuchumi, lakini pia kijamii na kitamaduni, ni suala la mapinduzi ya mwaka 1964. Bila shaka wakati huo Maalim Seif akiwa kijana. Vipi Maalim Seif analikumbuka tukio hili na upi mtazamo wake kwa tukio lenyewe zima?
Tukio la mapinduzi ni moja katika mambo ambayo Maalim Seif anaeleza ndani ya kurasa za kitabu hichi, ambapo kuna mlango hasa au chapter aliyoipa jina la Revolution, yani mapinduzi. Lakini kabla ya kuzungumza mapinduzi, anaelezea kwamba kipindi cha mwaka 63 mwishoni, akiwa amemaliza masomo yake katika kidato cha sita au form 6, alipaswa arudi zake nyumbani kwa mapumziko, lakini yani kisiwani Pemba. Lakini alipojua kwamba mwezi wa Disemba tarehe 10 ni siku ya uhuru wa Zanzibar, akaamua kubakia Unguja ili ashuhudie tukio lile la historia kwa hapa kisiwani Unguja. Na kwa hivyo anasema kwamba ilikuwa kwake yeye ni kilele cha hisia za uzalendo pale alipohudhuria katika viwanja vya Coopers au Maisara kama vinavyojulikana hivi sasa, alipokwenda na akashuhudia kushushwa kwa bendera ya Mngereza na kupandishwa kwa bendera ya Zanzibar huru. Na anasema kwamba kwake yeye alipozungumza mapinduzi, anasema alianza kupatwa na hisia kwamba hali Zanzibar haitokuwa shwari tena tangu wakati akiwa mwanafunzi na akiwa naishi Dakhalia Betrasi katika mwaka 1961 mwezi wa Juni, pale aliposhuhudia ghasia za Juni, ambapo katika uchaguzi ule tunavyojua sote ni kwamba takriban watu 68 waliuawa katika kisiwa cha Unguja na mamia wengine kujeruhiwa. Kwa hivyo anasema ilimjia hisia kwamba siasa za Zanzibar zimechukua mkondo mbaya sana wa kufika kujenga chuki na hasama kiasi ambacho watu wameuana kwa sababu za siasa. Na yeye alipata hisia kwamba hali haingekuwa tulivu hata baada ya uhuru wa Zanzibar. Lakini baada ya uhuru, anasema alirudi kwao kisiwani Pemba, na akiweko kule anasema aliwasikia baadhi ya watu akiwemo mmoja ambaye alikuwa ni rafiki wa kakake, ambaye alimueleza kwamba serikali ya uhuru isingedumu kwa sababu Afro Shirazi ingefanya mapinduzi kuiondoa serikali ile. Kwa hivyo anasema hakupata mshangao aliposikia yale yalipotokea tarehe 12 Januari 1964. Na anasema pamoja na hali ya machafuko ambayo iliambatana na mapinduzi yale, ikiambatana na mauaji makubwa ya watu wasiokuwa na hatia yaliokuwa yametokezea, yeye baada ya hali kutulia alikuwa miongoni mwa ambao walidhani kwamba labda kuna nafasi ya Zanzibar kusonga mbele kwa kuipa nafasi serikali ile mpya. Na bahati tuseme sijui kama mbaya au nzuri, lakini yeye mwenyewe akaja akapata athari upande mmoja, athari upande mmoja naweza kusema labda ilikuwa ni faida, kwamba akiwa amemaliza masomo yake ya kidato cha sita akitazamia kupata nafasi ya kwenda katika masomo ya juu kwa maana ya higher education nje ya nchi. Na anasema alipata nafasi kwanza kutoka chuo kikuu cha Makerere Uganda, ambacho kwa miaka ile ilikuwa ndio chuo maarufu, wanafunzi wengi wa Afrika Mashariki walikuwa wanakwenda kupata elimu ya juu. Lakini vile vile alikuwa ameomba nafasi za masomo, kwa mfano Uingereza, Marekani na kote huko, anasema alikuwa amepata nafasi za masomo, lakini sera ya serikali mpya ya mapinduzi ikawa kutoruhusu watu kwenda kupata elimu ya juu nje ya nchi, na badala yake asema watu kama yeye ambao walikuwa wamemaliza form 6, yani kidato cha sita, wakatakiwa na serikali mpya, na anasema aliyewaita ni rais mwenyewe wakati huo marehemu Mzee Abeid Amani Karume, akawataka kwamba wao wajaze nafasi za ualimu kupitia zile nafasi ambazo ziliwachwa wazi na walimu wa Kiingereza au walimu wa Kihindi ambao walikuwa wengi wameondoka Zanzibar baada ya mapinduzi. Kwa hivyo hiyo ndio mwanzo wa yeye sasa kuingia katika kusomesha. Lakini vile vile anaeleza kwamba jinsi gani mapinduzi yalikuja yakamtia au yakamsononesha kutokana na vitendo vilivyofanyika baada ya mapinduzi. Miongoni mwa ambavyo anavitaja kwamba alivishuhudia, anasema kwamba ni vile vitendo vya watu kupigwa bakora na mijeledi hasa kisiwani Pemba, na watu wawili hasa anawataja ambao walikuwa ni wakuu wa wilaya katika kisiwa cha Pemba. Anamtaja marehemu Ahmed Hassan Diria na vile vile anamtaja Comrade Ali Sultan Issa kwamba hawa ndio walifurutu ada katika kuwapiga watu bakora kisiwani Pemba, watu wasiokuwa na hatia, kuonesha tu kwamba sasa wao wamepata madaraka, wao ndio wenye hatamu za utawala. Anasema ingawa Comrade Ali Sultan Issa alikuwa muda mfupi sana kama mkuu wa wilaya, anataja kama ni miezi 2 tu, lakini anasema ndani ya miezi 2 hiyo alikuwa anatajwa kwa jinsi alivyokuwa akiongoza katika hizo anazoziita public floggings, yani kuwapiga watu bakora hadharani, mambo ambayo yaliwavunjia watu ihtirami yao, yaliwavunjia watu heshima zao na kuathiri watu wengi kisaikolojia katika kisiwa cha Pemba. Lakini vile vile anataja kwamba hali ilivyokuwa ya maisha ilivyokuja kuwa ngumu, watu wengi walifukuzwa makazi kwa sababu tu ya kudhaniwa walikuwa wafuasi wa mrengo wa chama au vyama vilivyopinduliwa, yani ZNP, ZPPP. Lakini vile vile anataja dhiki ya maisha kutokana na uhaba wa chakula, kwamba pamoja na kwamba serikali mpya ilikuwa imepata fedha nyingi baada ya kuuza karafuu ambazo ilikuwa imedhirithi kutokana na serikali iliyopinduliwa, lakini sera ya Mzee Karume ikawa kwamba hangetumia fedha za kigeni kuagizia chakula, na badala yake watu wenyewe walime kujitosheleza na chakula. Kwa maana anasema kwa jamii ya Kizanzibari ambayo ilikuwa imetegemea mno chakula kutoka nje, hasa chakula kwa maana ya mchele, sukari na unga wa ngano na mahitaji kama hayo, ikapelekea uhaba mkubwa sana wa chakula, na hivyo nchi ikawa imeingia katika njaa. Sasa hayo anaeleza Maalim Seif kwamba yeye hakutarajia kwamba hayo yawe ndiyo malengo na sera za serikali ambayo ilipelekea kuwaadhibu raia zake kuliko kubadilisha maisha yao yakawa bora zaidi, kama ambavyo walisema yalikuwa ndio malengo ya mapinduzi mwaka 64. Hivyo ndivyo Maalim Seif anavyoelezea kufanyika kwa mapinduzi na matokeo yaliyokuja baada ya kufanyika kwa mapinduzi hayo ndani ya visiwa vya Unguja na Pemba.
Tuje sasa Maalim Seif kama mwalimu, manake ameishi maisha yake yote akitambuliwa na mpaka leo akitambuliwa Maalim Seif, na miongoni mwa sababu bila shaka kubwa ni kwamba alikuwa mwalimu wa skuli. Naam, tuje Maalim Seif kama mwalimu na kazi yake ya ualimu, na baada ya hapo masomo zaidi aliyoendelea nayo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Mlimani.
Katika eneo hili la kuanza kazi ya ualimu, kama alivyoeleza pale mwanzo, Maalim anasema kwamba alianzia baada ya kuombwa na serikali kwamba wanafunzi kama yeye na wenzake baada ya mwaka 64 kufanyika mapinduzi, kuombwa kwenda kusomesha ili kujaza nafasi ambazo ziliwachwa wazi na walimu walikuwa wameondoka Zanzibar, hasa walimu wa Kiingereza na walimu wa Kihindi baada ya kufanyika mapinduzi. Kwa hivyo anasema kwanza akaajiriwa kusomesha katika skuli ambayo yeye mwenyewe alikuwa ndio amemaliza kusoma, yani skuli ya Lumumba iliyokuja kuitwa kupewa jina hilo baada ya mapinduzi kutoka lile jina lilokuwa nalo la King George the Sixth Government Boys Secondary School, ikawa baada ya mapinduzi sasa inaitwa the Lumumba College, na Maalim akawa ameanza kusomesha pale, na ameyataja masomo ambayo alikuwa akisomesha kwamba alikuwa zaidi akisomesha somo la jiografia, somo la historia na somo la Kiingereza. Haya yalikuwa ndio masomo yake matatu ambayo alikuwa akisomesha. Lakini anasema hakukaa muda mrefu. Mwaka mmoja baadaye Yaani mwaka 1965 akapewa uhamisho kupelekwa katika skuli ya sekondari ya Fidel Castro kisiwani Pemba, na huko akasomesha mpaka mwaka 1968 alipohamishwa na kurudishwa tena kisiwani Unguja, na kwa hivyo akawa anaendelea kusomesha katika skuli ile ile aliyokuwa ameanzia, skuli ya sekondari ya Lumumba. Na katika hili kuna mkasa anautaja Maalim kwamba sababu ya yeye kuhamishwa Pemba na kurudishwa Unguja ilikuwa ya visa kwa kiasi fulani, kwa sababu anasema ilitokana na yeye kwamba alikuwa akipendana na mmoja kati ya walimu ambao walikuwa wakisomesha pamoja, lakini ikatokezea mmoja katika waliokuwa mawaziri katika serikali ya Mapinduzi, naye akawa amempenda yule bibi. Kwa hivyo akawa anamuona Maalim Seif kama kikwazo cha kufanikiwa kwake katika mipango ya kutaka kumuoa yule mwalimu wa kike. Kwa hivyo alipokuwa amekwama kabisa, ndipo hatimaye akafanya mipango ya Maalim Seif kuhamishwa, akiwa amemdanganya kwamba imepatikana nafasi ya kwenda kusoma nje na kwa hivyo anatakiwa aripoti Unguja. Lakini sasa baada ya Maalim Seif kuripoti katika Wizara ya Elimu, akiwa amemkabili aliyekuwa waziri wa elimu wakati huo ambaye alikuwa ni marehemu Mzee Hassan Nassor Moyo, akamwambia hakukuwa na kitu kama hicho, na kwa hivyo hatimaye akarejeshwa kusomesha katika skuli ya Unguja. Kwa hivyo skuli ya sekondari ya Lumumba kisiwani Unguja. Kwa hivyo hiko ndo kusoma kwake, na aliendelea hivyo mpaka mwaka 1972 sasa, baada ya kuuawa kwa Mzee Karume na kukamata madaraka kwa Rais Aboud Jumbe katika visiwa vya Zanzibar. Yeye sasa Rais Aboud Jumbe akawa amefungua milango ya wanafunzi wa Zanzibar kwenda kupata elimu ya juu, na wakawa wamechaguliwa kwa kuanzia jumla ya wanafunzi au unaweza kusema vijana 11 kwenda kusoma katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, na Maalim Seif akiwa mmoja wao. Kama nitawakumbuka vizuri Mohamed, sidhani kama naweza kuwakumbuka wote kwa majina, lakini miongoni mwao alikuwemo yeye Maalim Seif Sharif Hamad, alikuwemo Maalim Juma Duni Haji, alikuwemo Mohamed Mwinyi Mzale, alikuwemo Omar Ramadhan Mapuri, alikuwemo Mabruka Jabu Makame, alikuwemo Abdallah Ismail Kanduru, alikuwemo Abdul Aziz Ali Said, alikuwemo Idi Pandu Hassan, alikuwemo Maalim Faisal Saleh Mbamba, alikuwemo Said Gharib Bilal. Kwa hivyo hao ni miongoni mwa wanafunzi ambao walikwenda kusoma pamoja chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na anaeleza maisha yake Maalim Seif ya chuo kikuu cha Dar es Salaam kwamba yalikuwa ni maisha mapya kwake, akiwa sasa ameishi nje ya visiwa vya Unguja na Pemba, na kwa bahati wao wakiwa ni wageni katika jiji la Dar es Salaam, wakaamua kufanya umoja wao wa Zanzibar ambao wakiita Zanzibar Club, na yeye Maalim Seif akawa amechaguliwa kuwa ndio kiongozi wao. Kwa hivyo unaanza kuona tangu mapema kama alivyokuwa Betras akachaguliwa kuwa rais wa Pemba Students Union, sasa akiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam akachaguliwa kuwa kiongozi wa Zanzibar Club. Lakini pia anasema wakaamua kuanzisha umoja wa wanafunzi wa Kiislamu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, yani Muslim Students Association of University of Dar es Salaam, MSAUD, ambapo yeye alikuwa ni mjumbe na baadaye akachaguliwa kuwa rais wa umoja huo vile vile akiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini katika mambo ya kuvutia ambayo Maalim anayazungumzia, anasema kwamba yeye alikuwa anasomea au alipangiwa akasome, sababu Mzee Jumbe aliwachagulia takriban kila mmoja eneo gani wakasome. Yeye akawa amechaguliwa kusoma sayansi ya siasa, utawala wa umma na mahusiano ya kimataifa, yani degree ya kwanza katika Political Science, Public Administration and International Relations. Na anasema alikuwepo chuo kikuu wakati huo ikiwa chuo kikuu ni kitovu cha siasa za ujamaa, na anawataja miongoni mwa walimu ambao walikuwa wamekuwa na nguvu na wakitoa msisimko ni kama Walter Rodney ambaye tunajua sote baadaye alikuja kuuawa baada ya kurejea katika nchi yake. Lakini vile vile anamtaja mwalimu ambaye anasema walikuwepo wakati ule mwalimu kama Profesa Harub Othman na vile vile Profesa Issa Shivji. Anasema mwalimu ambaye yeye alimvutia zaidi alikuwa ni Profesa Gordon Hyder ambaye alikuwa ni mwalimu kutoka Sweden. Na anasema huyu alimvutia kwa sababu yeye hakuwa amezama katika nadharia tu, lakini mara nyingi akiwapa mlinganisho wa vipi nchi zilizoendelea kama nchi za Ulaya zilivyokuwa na nchi ambazo zilikuwa ndio kwanza zimejenga misingi ya utaifa baada ya uhuru kama ambavyo ilikuwa nchi nyingi za Kiafrika, na kwa hivyo kuonesha kiasi gani kunahitajika utofauti katika namna ya kuziendesha nchi hizi kwa kuziita nchi kama za Kiafrika ambazo kwa ndio kwanza zimepata uhuru, akiziita soft states, kwamba bado zilikuwa zimeshindwa kujitengeneza kuwa ni mataifa hasa au dola ambazo zimewaleta pamoja watu wao. Lakini katika hilo vile vile anataja baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa pamoja, haidhuru wengine walikuwa mbele yake, kwa mfano Yoweri Museveni ambaye alikuja kuwa rais wa Uganda, na vile vile anataja jinsi gani walikuwa wakiendesha mijadala au midahalo, debates, katika University ya Dar es Salaam, na anasema yeye mara nyingine akishiriki mijadala hiyo, na alikuwa akikaa upande wa kupinga ujamaa ili kuchokoza wenzake wale, kwa sababu kunafanyika mijadala ya kuzungumzia ubora au udhaifu wa itikadi ya ujamaa katika nchi kama zetu. Na anasema yeye mara nyingi akihoji kwamba ikiwa ujamaa ulikuwa kweli unaleta usawa, kwa nini nchi ambazo zilikuwa ndio zinaongoza kwa ujamaa duniani, kwa mfano nchi kama Urusi, nchi kama Cuba, nchi kama China, kwa nini ulikuwa unakuta kuna hadhi maalum kwa viongozi ambazo walikuwa hazipati raia, na pengine raia wengine walikuwa wakiteseka katika kupata huduma za jamii, lakini si viongozi? Kwa hivyo kama ujamaa ulikuwa kweli unaleta usawa, kwa nini usawa huo ulikuwa hauonekani kwa vitendo katika nchi ambazo zilikuwa zinaongoza katika kufanya huo ujamaa? Na anasema vile vile kwamba alikuwa haoni kwamba ujamaa ulifanikiwa kuleta maendeleo, na mfano wake mkubwa anasema katika mjadala yake ilikuwa ni kwamba ikiwa Urusi ilikuwa ndiye kiongozi wa mataifa yalikuwa akitekeleza sera ya ujamaa, kwa nini ilikuwa imeshindwa kufikia kiwango cha maendeleo kama ambayo Marekani ambayo ilikuwa ni kinara wa itikadi ya ubepari ilikuwa imepiga? Na kwake yeye anasema mfano haya alikuwa akiuzungumzia ilikuwa ni wa nchi moja ya Ujerumani ambayo ilikuja ikagawika baada ya vita vikuu vya pili vya dunia, baina ya Ujerumani Magharibi ambayo ilikuwa ikifuata itikadi ya kibepari na Ujerumani Mashariki ambayo ilikuwa ikifuata itikadi ya ujamaa, na jinsi gani nchi hizi mbili ambazo zilitokana na nchi moja, misingi mimoja, watu wake wale wale, moja ikawa imepiga hatua kubwa za maendeleo, moja ikawa imeachwa nyuma. Kwa yeye anasema alikuwa anaamini kuachwa nyuma kwa Ujerumani Mashariki kulitokana na itikadi ya ujamaa. Kwa hivyo yeye anasema hakuwa mshabiki au mpenzi wa itikadi hii tangu akiwa chuo kikuu, na alikuwa akishiriki mijadala kuonesha athari za itikadi ya ujamaa na jinsi ambavyo haingeweza kuleta mabadiliko katika nchi kama zetu. Hivyo ndio kwa kifupi Mohamed anavyoelezea Maalim Seif kuanza kwake ualimu na hatimaye kuingia chuo kikuu, masomo yake mpaka pale alipohitimu. Na labda tumalizie nukta hii kwa kusema kwamba Maalim alihitimu chuo kikuu cha Dar es Salaam katika digrii hii ya kwanza katika fani ya siasa, utawala wa umma na mawasiliano ya kimataifa, yani BA in Political Science, Public Administration and International Relations, akiwa amefaulu kwa kiwango cha juu kabisa. Na nakumbuka marehemu Profesa Harub Othman kila siku alikuwa akituambia kwamba Maalim alifikia kiwango cha juu kabisa cha maksi, tena akiwa amefanya mitihani wakati anaumwa, alifanya mitihani akiwa hospitali na bado akaweza kuwashinda wote, na ilibidi jina lake liandikwe katika bango lililokuwa limewekwa katika chuo kikuu na wanafunzi ambao walikuwa wamefanya vizuri zaidi katika fani hii aliyokuwa ameisomea. Kwa hivyo kwa mukhtasar, huyo ndo Maalim tangu walimu hadi maisha yake katika chuo kikuu cha Dar es Salaam akiwa amehitimu katika mwaka 1975.
Hapana shaka baada ya masomo Maalim Seif alirudi tena Zanzibar na moja kwa moja akachukuliwa na kuhudumu kwenye serikali ya awamu ya pili ya Mzee Aboud Jumbe Mwinyi, Mwenyezi Mungu amrahamu, chini yake binafsi. Hebu tuelezee namna ambavyo anazielezea kazi na siku zake chini ya usimamizi wa rais wakati huo Sheikh Jumbe.
Pengine kabla ya kuzungumzia vipi alikuja akahudumu chini ya serikali ya awamu ya pili ya mapinduzi iliyokuwa ikiongozwa na Sheikh Aboud Jumbe, tuseme kwamba kulikuwa kuna kitu kikiwaunganisha wawili hawa, nacho ni kwamba Sheikh Aboud Jumbe alikuwa ni mwalimu ambaye alimsomesha Maalim Seif wakati akiwa anasoma masomo ya secondary hapa katika skuli ya King George the Sixth ambayo ilikuwa ikijulikana hivyo katika miaka hiyo. Na nadhani kipaji cha Maalim Seif alikuwa amekigundua Sheikh Aboud Jumbe tangu miaka hiyo. Kwa hivyo alipowachagua kuwapeleka chuo kikuu na wakarudi, Maalim Seif akiwa amefanya vizuri sana kama tulivyomzungumza, basi walipopangiwa kazi wengine wakawa wamepangwa katika sehemu mbalimbali za serikali, lakini Maalim Seif akachukuliwa na mwenyewe Mzee Aboud Jumbe akiwa rais, akamweka Ikulu katika ofisi ya rais akiwa ni mmoja katika wasaidizi wake, Na alikuwa amepangiwa kazi zikiwemo za kuandika hotuba na vile vile kama kazi nyingine za kuwa msaidizi wa rais, unakwenda huku unakwenda kule, unachukua kumbukumbu za mikutano ya rais na kufuatilia yale ambayo unayopewa. Na vile vile anasema alimpa dhamana vile vile ya kuwa msaidizi wake kupitia dhamana ambayo Rais Jumbe alikuwa nayo, ambayo alikuwa ni rais wa chama cha Afro Shirazi. Kwa hivyo pia alikuwa anakwenda katika makao makuu ya Afro Shirazi Kisiwandui akiwa ni msaidizi wa rais kwa nafasi yake pia kama rais wa chama cha Afro Shirazi. Na anasema alifanya kazi hiyo kwa umakini mkubwa kiasi ambacho aliweza kumvutia bosi wake kwa maana ya Rais Aboud Jumbe. Na moja ya mambo ambayo anayataja kwamba yalikuja yakamjengea sifa, sema ni mambo mawili kuliko jambo moja. La kwanza anasema alipewa kazi ya kusimamia kutengeneza makumbusho katika jumba la Beit el Ajaib ambayo Rais Jumbe aliamua kwamba iwe ni nyumba ya kumbukumbu ya ASP. Wakawa wameletwa wataalamu kutoka Korea kuja kutengeneza makumbusho yale, na wakachaguliwa baadhi ya watu kusaidiana nao. Na kutoka Ikulu katika ofisi ya Rais, Maalim Seif ndio akawa amepewa dhamana ile, na anasema kwamba siku za mwisho wakiwa wamepewa kikomo cha tarehe ya kukamilisha, ilibidi afanye kazi ya ziada ambayo ilikuwa ni mwaka 77 tarehe 5 Februari, ikiwa ni miaka 20 ya ASP, lakini pia ikawa ndio tarehe ambayo ASP itajiua kwa kwenda kuungana na TANU na kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo anasema walipewa kazi ya kukamilisha, ikawa kazi kubwa sana kipindi kile, na ilibidi siku ya mwisho ile hata kulala awe halali ili kukamilisha kazi. Na anataja kwamba siku ya ufunguzi wa makumbusho yale ilibidi alale kwa muda wa mfupi sana, anasema kama masaa 2 tu, kwamba alitoka akaenda akapumzika haraka haraka kujitia maji na kurudi kuja kushuhudia ufunguzi wake. Kwa hivyo bosi wake Rais Aboud Jumbe akawa amefurahishwa sana kazi ile alikuwa ameifanya. Na la pili anasema ni kwamba baada ya Mzee Jumbe kuchukua hatamu za uongozi wa chama cha Afro Shirazi, aliamua kufanya kwa mara ya mwanzo mkutano mkuu wa chama cha Afro Shirazi ambao ulikuwa haujawahi kufanyika tangu mwaka 62, yani kabla ya mapinduzi. Na miongoni mwa sekretarieti tuliopewa kazi ya kusimamia kazi ile alikuwa ni Maalim Seif. Kwa hivyo mwenyewe anasema kwamba alifanya kazi kubwa sana na Mzee Jumbe akavutiwa naye, na pengine hiyo ndio sababu hatimaye sasa mwaka 77 akampandisha na cheo kutoka kuwa msaidizi wake katika ofisi ya rais akamteua kuwa waziri wa elimu wa Zanzibar. Hivyo ndivyo Maalim alivyohudumu katika serikali ile kwa muda mfupi kabla ya kuingizwa rasmi katika siasa na mwalimu wake Maalim Aboud Jumbe ambaye ndiye aliyekuwa rais wa Zanzibar na rais wa chama cha Afro Shirazi Party.
Mpaka hapo bila shaka Maalim alikuwa hajakuwa moja kwa moja mwanasiasa, kwa maana ya kuwa mtu ambaye yumo kwenye kiini cha siasa, lakini aliingia baadaye kwenye siasa. Hebu tuelezee namna ambavyo Maalim Seif anajielezea alivyoingia kwenye siasa mwishoni mwa miaka ya 70, kwa mujibu wa alivyojielezea mwenyewe kwenye kitabu hiki.
Suala la Maalim kuingia katika siasa, mwenyewe anavyosema hakuingia katika siasa, aliingizwa katika siasa. Hoja yake ni kwamba tangu mwanzoni kabisa yeye chaguo lake halikuwa kabisa siasa, kama ambavyo ilionekana miaka alipokuwa mwanafunzi katika skuli ya King George the Sixth Government Boys Secondary School, na pia akiwa Betrasi katika Dakhalia, ambapo anasema wengi katika vijana wenzake walikuwa wameshiriki kikamilifu katika mijadala ya kisiasa na kujitumbukiza katika harakati zile, yeye alikuwa amejitenga mbali kabisa. Kwa hivyo anasema yeye hakuingia bali aliingizwa, kwa sababu chaguo lake hasa yeye ilikuwa ni kuwa mtumishi wa umma katika serikali na kufikia nafasi ya juu kabisa, pengine katibu mkuu wa wizara, sababu aliamini kwamba kipaji chake kiko katika kuongoza, yani management, na kwamba huko angeweza kutoa pengine mchango mkubwa zaidi katika uendeshaji wa nchi. Lakini hilo halikuwa, sababu kama alivyosema, baada ya kutumikia katika nafasi ya msaidizi wa rais akiwa Ikulu, Mzee Jumbe alivutiwa naye, na kwa hivyo anasema Maalim Seif, chanzo cha kuingizwa katika siasa ilikuwa ni mabadiliko ya baraza la mawaziri ambayo Mzee Jumbe aliyafanya mwaka 77. Na nafikiri Mohamed, wengi tumehadithiwa na kusikia na kusoma kwamba Mzee Jumbe moja katika mikasa yake ilikuwa ni kila siku kubadilisha mawaziri wake. Kwa hivyo mwaka 77 alifanya mabadiliko ya baraza la mawaziri, na miongoni mwa damu changa au damu mpya kwa miaka ile walioingizwa katika serikali akawa ni Maalim Seif. Na nadhani tukichukua tarehe yake ya kuzaliwa, kwa maana kwamba alizaliwa mwaka 1943, itatuonesha kwamba mwaka 1977 wakati anateuliwa kuwa waziri wa elimu alikuwa na umri wa miaka 34, na kwa wakati ule ilikuwa ni miongoni mwa umri wa vijana kabisa kuingia katika serikali. Kwa hivyo akaingia kama waziri wa elimu, lakini haikuishia hapo. Inawezekana kutokana na kipaji ambacho walikuwa wamekionyesha, au inawezekana kutokana na mapendekezo ya kiongozi wake kwa maana ya Sheikh Aboud Jumbe. Mwaka huo 77 kama tunavyojua ulikuwa pia ndio mwaka ambapo vyama vya Afro Shirazi Party yani ASP na Tanganyika African National Union yani TANU vilikuja vikaunganishwa na kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi yani CCM. Wakati huo kilikuwa ni chama kimoja kikiwa kimeshika hatamu. Sasa katika uchaguzi wa viongozi wa chama hichi kipya, palibidi kuundwa ngazi mbalimbali za uongozi, miongoni mwao ikiwa ni kuunda halmashauri kuu ya taifa ya chama hichi kipya na vile vile kuunda kamati kuu ya chama kipya. Sasa anasema Maalim Seif alikuja kushtukizia kwamba jina lake ni miongoni mwa majina ambayo yaliorodheshwa kugombea nafasi za halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi, na inawezekana kwa maoni yake kwamba kwa sababu walikuwa sio wengi waliokuwa wamesoma vizuri katika ngazi za siasa kwa miaka ile, na wapiga kura wengi wa mkutano mkuu wakiwa wametokea upande wa bara, walivutiwa na vijana waliokuwa wamesoma. Kwa hivyo yeye kwake akawa amechaguliwa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu. Na baadaye anasema baada ya kushinda katika nafasi ya halmashauri kuu, sasa akaambiwa, akapigiwa simu ghafla, akaambiwa ajaze fomu kuomba ujumbe wa kamati kuu. Na aliposema yeye kwamba hakuwa akilitaka hilo na hategemei kwamba hata nafasi ya kuchaguliwa kwa sababu hana umaarufu wowote miongoni mwa watakaopiga kura, yani wajumbe wa halmashauri kuu ambao ndio miongoni mwao wanajipigia kura kutokana na mapendekezo ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti kutoka wajumbe wa kamati kuu. Akasema alijaza baada ya kutakiwa kufanya hivyo na alikuwa katibu mtendaji wa mwanzo wa CCM ambaye alikuwa ni Pius Msekwa, na kisha asema yeye akarudi Unguja kwa sababu alikuwa hategemei kwamba atashinda. Lakini asema alipofika Unguja siku ya pili yake akaulizwa uko wapi, akasema niko Unguja. Akaambiwa nani alimruhusu kuondoka Dodoma au Dar es Salaam kwa wakati ule, nadhani ilikuwa Dar es Salaam kwa wakati ule, na akatakiwa arudi Dar es Salaam kwa sababu alikuwa amechaguliwa kuwa mjumbe wa kamati kuu. Kwa hivyo huo ukawa sasa ndio mwanzo wa Maalim Seif kuingia katika ngazi za juu kabisa za siasa za Jamhuri ya Muungano, upande wa Zanzibar akiwa ni waziri, na kwa nafasi yake waziri akiwa pia ni mjumbe wa Baraza la Mapinduzi, na vile vile kwa upande wa siasa za Jamhuri ya Muungano ndani ya chama akawa amechaguliwa kuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa na mjumbe wa Kamati Kuu ya Taifa bila ya mwenyewe kutaka kama alivyosema. Lakini kwa nafasi zake hizo sasa pia baadaye tutakuja kuona kwamba lilipoanzishwa Baraza la Wawakilishi mwaka 1980, yeye akawa ni miongoni mwa wajumbe waanzilishi, kwa sababu wajumbe wote wa Baraza la Mapinduzi na wajumbe wa kamati kuu ya chama walikuwa wanaingia kwa nafasi zao kuwa katika Baraza la Wawakilishi. Hivyo ndivyo walivyoingia katika siasa au walivyoingizwa katika siasa Maalim Seif Sharif Hamad katika mwaka 1977 hadi katika miaka ya 1979 80 alipoingia katika Baraza la Wawakilishi. Hiyo ndio historia ya Maalim kuingia katika siasa.
Shukran, shukran Ismail. Tuje kwenye sasa serikalini, kwa maana ya kusema waziri kwa mfano wa elimu na alama ambayo aliiacha katika maeneo ambayo aliyashikilia, likiwemo hasa hili wakati wa Mzee Jumbe.
Katika alama alizoziacha Maalim katika kuhudumia kwake katika nafasi ya kuwa waziri wa elimu na hivyo pia kuwa mjumbe wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, yapo mengi. Bahati nzuri Mohamed, mimi mwenyewe nimeanza elimu yangu ya primary kwanza Quran class na baadaye darasa la kwanza mwaka 1977 ambao ndio mwaka Maalim Seif alikuwa waziri wa elimu. Na mengi anayoyataja ndani ya kitabu hichi tunayakumbuka baadhi yetu tukiwa na umri mdogo, lakini tulikuwa tukiona yale mabadiliko. Kwa mfano mmoja analosema kwamba alirithi Wizara ya Elimu ikiwa imechakazwa baada ya takriban miaka 13, kwa maana kwamba kuanzia 1964 Hadi 1977 baada ya mapinduzi, wakiwepo mawaziri wengi ambao walikuja wakaivuruga kabisa elimu. Na katika kurasa za kitabu hichi Maalim anazungumzia kwa mfano kiasi gani watu kama Comrade Ali Sultani Issa akiwa waziri wa elimu alivyochangia kuivuruga elimu, kwa mfano kuvunja morali, yani kuvunja ile ari ya kufanya kazi ya walimu kwa kwenda kuiambia serikali kwa sababu ya kujipendekeza, tunavyosema Maalim Seif kwamba ati walimu walikuwa wamekubali wakatwe mishahara yao takriban kwa nusu ya mishahara ambayo walikuwa wakilipwa, jambo ambalo liliwapunguzia morali au ari ya kufanya kazi kwa kiwango kikubwa sana. Lakini anasema pia walimu wengi wakawa wameacha kazi kwa sababu hizo, na wengi wakawa ni wale ambao walikuwa ni walimu wazuri, kwa hivyo ikaporomosha kiwango cha elimu. Lakini skuli zilikuwa hazijatunzwa, nyingi zilikuwa mbovu, madeski katika maskuli yalikuwa yamechakaa, wanafunzi wengi walikuwa hata madeski ya kukaa yalikuwa ni ya kuunga unga tu. Lakini vile vile anasema mahitaji mengi ya skuli, vitabu vya kusomeshea, madaftari ya kutumia wanafunzi, yani mabuku, yote yalikuwa yamekosekana. Kwa hivyo moja katika jambo la kwanza alilofanya akiwa waziri wa elimu, anasema alifanya ziara ya maskuli yote ya Unguja na Pemba na kisha kutengeneza mapendekezo ya bajeti inayohitajika ili kuifufua elimu Zanzibar. Na kama mnavyojua, na mwenyewe anaandika ndani ya kitabu hichi kwamba kulikuwa hakuna Baraza la Wawakilishi kwa wakati huo. Kwa hivyo bajeti ilikuwa inapitishwa na Baraza la Mapinduzi lenyewe. Kwa hivyo wewe ulikuwa kama ni waziri unafanya mapendekezo yako na wasaidizi wako, baadaye unapeleka katika Baraza la Mapinduzi, na kwanza inajadiliwa ndani ya kamati ya fedha ambayo kiongozi wake ni rais mwenyewe, halafu ndio inapelekwa katika Baraza la Mapinduzi kwa ujumla wake. Sasa anataja mkasa Maalim kwamba alipopeleka mapendekezo ya bajeti ambayo yalikuwa ni shilingi milioni 3, na kwa miaka hiyo shilingi milioni 3 zilikuwa zinaonekana nyingi mno, kwa sababu bajeti za wizara nyingi zilikuwa ziko katika milango ya kwenye laki kadhaa. Anasema akashambuliwa sana na maneno machafu machafu na alikuwa rais wake Aboud Jumbe, na alitumia lugha kwamba kuna watu wengine humu tumewapa dhamana, lakini wamekuwa kama wanawake, kazi yao kutoka kutumia tu wao, kwamba wameleta bajeti kubwa sana, jambo ambalo anasema Maalim Seif lilimkasirisha na alitaka kujibu pale pale, lakini anasema pembeni yake alikuwa aliyekuwa mjumbe wa Baraza la Mapinduzi wakati huo, mzee wake Mzee Hamdan Muhiddin, akawa amemzuia kwa ishara ya kumshika mguu huku chini kwamba asijibu chochote, lakini anasema yeye hakukubali. Kwa hivyo pale alinyamaza kimya, lakini ilipofika jioni hakuweza kustahimili, akachukua mafaili yake akaenda kwa mzee Jumbe Ikulu, na alipofika pale akamwambia kwamba mimi nimekuja kukuona, sina miadi, lakini nimekuja kukuambia kwamba mimi sikukuomba uniteue kwa waziri wa elimu. Nilipokea uteuzi huu kwa kuamini kwamba nitakusaidia katika kuifanya elimu irudi katika nafasi yake baada ya kuwa imevurugwa kwa miaka kadhaa. Sasa haya ambayo nimefanya mapendekezo si fedha ambazo naenda kutumia mimi, ni fedha za kufanya elimu irudi katika nafasi yake, na ikifanikiwa sifa haitakuja kwangu, itakuja kwako wewe kama rais. Kwa hivyo anasema baada ya kuonesha hisia zake, mzee Jumbe akamwambia hebu nipe hilo faili lako. Akalipitia kisha akamwambia liache hapa. Basi ilipofika siku ya pili, anasema kwamba akastaajabu kwamba alipofika katika nafasi ile yake, mzee Jumbe akasoma kuhutubia na akataja ile kiwango alichokuwa amekiomba, na akaagiza pale pale kwa kamati ya fedha, akasema kwamba kwa jina alikuwa akimwita Sharifu, anasema mpeni Sharifu na wizara yake kiwango ambacho amehitaji. Na hilo Maalim Seif anasema likawa ndio mwanzo wa mageuzi makubwa katika sekta ya elimu kutokana na jinsi alivyopigania. Na pia anataja alipigania kutokana na upungufu wa walimu, kutafuta walimu kutoka nje ya nchi. Ndipo walipokuja walimu hapa kutoka Sudan, walimu kutoka Misri, walimu kutoka India, wakaletwa ili kujaribu kuja kuziba nafasi ambazo zilikuwa zimetokana na walimu wengi kuacha kazi kutokana na misukosuko ambayo ilikuwa imeikumba sekta ya elimu baada ya mapinduzi. Na jingine labda la kulitaja Mohamed, kwa sababu ya uchache wa muda, ni swala la siasa. Hili anasema kwamba akiwa mjumbe wa Baraza la Mapinduzi mwaka 1979, Mzee Jumbe aliamua kwa mara ya mwanzo kutayarisha katiba ya Zanzibar ambayo ndio ingekuwa katiba ya kwanza baada ya mapinduzi. Na anasema ilipopelekwa mapendekezo katika Baraza la Mapinduzi, wengi wa wale waliokuwa waasisi wajumbe wa Baraza la Mapinduzi, waliokuwa wajumbe wa kamati ya watu 14 ambao wamekuwa katika baraza lile tangu mwaka 64, walikuwa wakipinga. Hawa ni wale wahafidhina, jamii akina Seif Bakari, akina Abdalla Said Natepe, Akina Hamis Hemed Nyuni, akina Mzee Said Bavuai na wenzi wao ambao walikuwa wakiona kwamba kuandikwa katiba ya Zanzibar kutapunguza madaraka yao katika Baraza la Mapinduzi. Lakini akasema kinyume chake wajumbe vijana ambao walikuwa ni rika kama la kina Maalim Seif na wenzi wao, wakawa wao sasa ndio wameshika usukani kumuunga mkono Rais Jumbe kupitisha mapendekezo ya katiba ya Zanzibar kwa kujenga hoja nzito ndani ya Baraza la Mapinduzi, na hatimaye ndipo katiba ya mwanzo ya mwaka 79 ilipopitishwa, na kutokana na katiba hiyo ndipo likaanzishwa Baraza la Wawakilishi mwaka 1980. Kwa hivyo haya ndiyo baadhi ya mambo ambayo Maalim Seif anayataja katika kipindi ambacho alikuwa akihudumu kama waziri wa elimu, na kwa nafasi yake hiyo pia akiwa mjumbe wa Baraza la Mapinduzi la Zanzibar. Yako na mengine, lakini kwa sababu ya uchache wa muda naona nitaje hayo mawili.
Shukrani Ismail. Kuna jambo moja ambalo kwa hakika lina uzito wake kulizungumzia kwa sababu limekuwa au lilikuwa ni sehemu muhimu ya ukosoaji wale ambao wanamkosoa Maalim Seif katika uhai wake mwenyewe alimwambia, na alizungumzwa mengi, ni swali la ushiriki wake kwenye kile ambacho kinaitwa kuchafuka kwa hali ya kisiasa ya Zanzibar wakati huo wa Sheikh Aboud Jumbe na anguko la Sheikh Aboud Jumbe bila shaka na inuko lake yeye Maalim Seif sasa kuja kuwa mtu wa pili kwa uongozi ndani ya nchi kwa maana ya waziri kiongozi. Hebu tupe anavyolielezea hili, bila shaka na maoni yako binafsi kwa jambo lenyewe Ismail.
Suala hili Mohamed ni swala muhimu sana kulizungumza, suala la kuchafuka kwa hali ya hewa ya kisiasa Zanzibar kama ambavyo kulipewa jina hilo na aliyekuwa mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano kipindi hicho, kwa maana ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ni moja ya matukio ambayo yamekuwa ni matukio ya muhimu sana katika historia ya kisiasa Maalim Seif, na katika kitabu hichi analizungumza hilo. Lakini ili kulielewa hili, Maalim anajenga hoja katika kurasa za kitabu hichi kwa kuelezea chanzo cha kutokezea mgawanyiko ndani ya uongozi wa serikali ya Zanzibar chini ya Mzee Jumbe. Anachosema ni kwamba mafanikio ambayo mawaziri vijana walioingizwa na Mzee Jumbe katika serikali waliyaleta na mabadiliko ya kisiasa ikiwemo kuanzisha katiba ya Zanzibar, kuanzisha Baraza la Wawakilishi ambayo ilimaanisha kulipunguza nguvu na kulinyonyoa mbawa Baraza la Mapinduzi, hayakuwapendeza wale wajumbe wa Baraza la Mapinduzi wa asili ambao waliona kwamba wamenyang'anywa madaraka yao, na uhusiano ambao Mzee Jumbe alikuwa ameujenga na hawa vijana ulikuwa hauwapendezi. Kwa hivyo Maalim anasema ndani ya kurasa za kitabu hichi kwamba palianza fitna na kumwambia Mzee Jumbe kwamba hawa vijana uliowaamini hawakutakii mema wewe wala hawatutakii mema sisi, na hawa wanapanga mpango wa kukupindua wewe, kufanya mapinduzi ndani ya Zanzibar. Sasa anasema siku moja ghafla katika mwaka 1980 kuliitishwa kikao cha Baraza la Mapinduzi, na alikuja akakihutubia mwenyewe rais kwa maana ya Sheikh Aboud Jumbe, na katika hotuba yake akasema kwamba kuna taarifa ambazo zimepatikana na usalama wa taifa kwamba kuna kikundi kinapanga kufanya mapinduzi dhidi yake, na miongoni mwa wanaohusika ni mawaziri wake mwenyewe. Na akasema kwamba alisema kwamba tunafanya uchunguzi na wale ambao watathibitika kuhusika tutawachukulia hatua kali sana. Sasa Maalim anasema aliposikia taarifa hizi alishtuka na akajiuliza, kweli kuna mpango huo au ni majungu mengine kama alivyokuwa yamefanywa huko nyuma yanaanza kupikwa ili kujenga uhalali wa kuwaondosha duniani baadhi ya watu waliokuwa wanaonekana labda ni tishio kwa baadhi ya watu ndani ya serikali. Na anataja hususan kwamba anasema alikuwa amekaa jirani na mmoja katika marafiki zake ndani ya baraza la mawaziri na Baraza la Mapinduzi kwa maana hiyo, ambaye alikuwa akiitwa Haji Mlinde. Na anasema huyu Haji Mlinde alikuwa ni waziri wa nchi katika ofisi ya rais, alikuwa na dhamana ya kusimamia usalama wa taifa. Na wakati huo kama tunavyojua usalama wa taifa ilikuwa bado haijachanganywa, kwa hivyo bado Zanzibar ilikuwa ina idara yake ya usalama wa taifa iliyokuwa ikijitegemea. Kwa hivyo Maalim anasema alimuuliza kwamba je, ni kweli kuna taarifa hizi na nani wanahusika? Basi anasema Mlinde akamwambia kwamba Taarifa hizo ni za kweli, na miongoni mwa wanaotajwa kupewa nafasi katika serikali mpya itakayoundwa baada ya kufanikiwa mapinduzi hayo ni wewe, yani ni yeye Maalim Seif. Maalim Seif akamwambia kwamba mimi siamini, naamini kwamba hizi ni njama tu ambazo lengo lake ni kutaka kuwamaliza baadhi yetu, ambao baadhi ya watu humu ndani wanaona kama ni tishio kwake. Lakini anasema Mlindi akamwambia hapana, taarifa hizo ni za kweli, haina maana kwamba wewe unahusika na mpango huu, lakini pengine maana yake ni kwamba hawa wanaopanga mpango wa mapinduzi wamekuchagua wewe kuwa ni mmoja miongoni mwa watu wanaowapendeza na wangewapa nafasi endapo watafanikiwa katika jaribio lao hilo. Kama Maalim Seif anasema tulikaa siku kadhaa, lakini hatimaye Rais Aboud Jumbe akafanya mabadiliko baraza la mawaziri na akajishtukizia yeye na wenzake wakawa wameondolewa katika nafasi za mawaziri, jambo ambalo anasema lilimvunja moyo sana kwamba fitna sasa zimeanza kuingia tena katika uendeshaji wa serikali ya Zanzibar, na Zanzibar inarejea kule kule katika miaka ya mwanzo ya mapinduzi. Hasa lilimvunja moyo, lakini akaamua kuweka nguvu zake katika nafasi zake ndani ya chama ambayo ilikuwa ni mjumbe wa halmashauri kuu na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia alikuwa ameteuliwa baadaye mwaka 82 kuwa mjumbe wa sekretariat akiongoza idara ya uchumi na mipango ya sekretariat ya halmashauri kuu ya taifa ya CCM ambayo ilikuwa nafasi zenye nguvu sana. Lakini anasema kwamba inaonekana hali ile ya fitna haikuwa imetulia hata baada ya wao kuondolewa katika serikali. Kwa hivyo anasema mwaka 82 wakati wa uchaguzi wa chama, kwa sababu ilikuwa ni miaka mitano tangu mwaka 77, kukawa kuna mvutano na ushindani mkali baina ya wanasiasa vijana wakiongozwa na watu wa kaliba ya Maalim Seif na wale wanasiasa wa Asis ambao walikuwa wakijiita Liberators. Na labda tuseme hapo inasemwa ndio chanzo cha kuibuka makundi haya mawili, moja likijiita Frontliners, yani vijana wa mstari wa mbele wakiongozwa na watu kama kina Maalim Seif na Salim Ahmed Salim na wenzi wao, na upande wa pili walikuweko Liberators ambao walikuwa wakiongozwa na wajumbe wa mwanzo Baraza la Mapinduzi, watu kama Abdalla Said Natepe, Seif Bakari na wenzi wao. Kwa hivyo anasema uchaguzi ule ulileta mvutano mkali sana na walitishiwa mpaka maisha walipokuwa wakishiriki katika uchaguzi ule, lakini hatimaye njama za wale waasisi kutaka kuwadondosha hawa vijana katika chama zikakwama na wakawa wamepata nafasi nyingi sana katika halmashauri kuu ya taifa kutokea kundi la Zanzibar. Sasa anasema hilo likawaudhi zaidi wale wahafidhina kutoka Zanzibar, na walichokishuhudia ni kwamba mara tu baada ya Rais Aboud Jumbe kurudi Zanzibar, akaitisha vikao vya viongozi wote wa chama na serikali, waliokoko Unguja waje Unguja na waliokoko Pemba waende Pemba. Na katika vikao hivyo anasema akasema kwamba wamegundua, yani serikali na chama kimegundua kwamba kuna fitna kubwa sana ya kuleta mgawanyiko baina ya Unguja na Pemba, baina ya mkoa na mkoa, wilaya na wilaya, mpaka kijiji na kijiji. Na akasema tunafanya uchunguzi na watakaohusika au watakaobainika wanahusika na suala hili tutawachukulia, tutawapa hukumu za kimapinduzi. Na akasema Maalim katika kitabu hichi kwamba alitamka kwa Kiingereza kwamba tutapitisha revolutionary justice dhidi yao. Sasa Maalim anasema alishtuka kwamba hii revolutionary justice, hukumu za kimapinduzi, maana yake nini? Je, sio lile lile ambalo kwa amelihofia mwanzo la kuuliwa watu wasio na hatia kwa sababu tu ya kupikiwa fitna kwamba wanahusika na mambo hayo? Kwa hivyo anasema wao au yeye hasa akaamua kuwatafuta wenzake waliokuwa ndani ya sekretariat ya kamati kuu ambao walikuwa ni Dr. Salim Ahmed Salim na Dr. Salmin Amur Juma, na akawataka walichukua swala hili walipeleke ndani ya kamati kuu kabla hatua hizo hazijachukuliwa na watu kuja kupotezwa maisha yao au kuathirika kwa namna moja au namna nyingine. Kwa hivyo anasema walilipeleka huko na chama kikamzuia Mzee Jumbe kuchukua hatua hizo kwa hoja kwanza kuundwe kamati mbili za uchunguzi, moja ije Unguja, moja ende Pemba. Na anasema kukaundwa kamati mbili, moja ikiongozwa na Moses Nnauye ambayo ilifanya kazi Unguja na moja ikiongozwa na Alfred Tandau ikafanya kazi Pemba. Na anasema baada ya kufanya kazi wakatoa ripoti wakasema kwamba tuhuma zilizokuwa zimetolewa si za kweli, hakukuwa na chochote cha kugawanya wananchi au kugawanya Unguja na Pemba au mikoa na mikoa au wilaya na wilaya kama ilivyosema, bali ilikuwa ni majungu na fitna tu. Na kwa hivyo Mzee Jumbe akazuiliwa asichukue hatua nyingine. Sasa anasema hilo lilimkera sana Mzee Jumbe, na wakati hili linafanyika, anasema wakati huo huo Ikawa Mzee Jumbe tamaa yake kwamba angeweza kuja kumrithi Mwalimu Nyerere kama rais wa Jamhuri ya Muungano zikawa zinafifia baada ya kuona Mwalimu anampandisha aliyekuwa waziri mkuu wake Edward Sokoine kwa kumuona kama vile kwamba ndiye mtu anayefaa kuja kuchukua nafasi yake. Lakini vile vile Maalim Seif anataja suala jingine ambalo lilileta mgongano baina ya Mwalimu Nyerere na Mzee Aboud Jumbe. Ilikuwa ni Mzee Aboud Jumbe kuanzisha Baraza la Misikiti Tanzania, BAMITA, ambalo Nyerere liliona kwamba ni kitisho dhidi ya chombo alichokiunda yeye cha BAKWATA, yani Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, na kwa hivyo ikawa imeongeza hasama miongoni mwao. Sasa katika muktadha huu, Mohamed, Maalim anasema ndipo lilipokuja pendekezo la kufanya marekebisho ya katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 77 ili kuifanya iwe ya kidemokrasi zaidi. Na Mzee Jumbe kwa kutumia fursa hii akawa amemobilize au amehamasisha watu kutoka Zanzibar kutoa maoni dhidi ya muungano. Sasa anasema hata wao kina Maalim Seif walikuwa wakitaka marekebisho na mabadiliko katika muundo wa muungano, lakini walihofia kwamba kampeni iliyokuwa ikiongozwa na Mzee Jumbe lengo lake halikuwa tu kwa lengo la kurejesha mamlaka ya Zanzibar, lakini lengo lilikuwa ni kurejesha mamlaka ya Zanzibar ili yeye sasa Mzee Jumbe arejeshe mamlaka ya kuweza kuchukua hatua anazotaka dhidi ya viongozi au watu ambao wanawaona kwamba ni tishio kwake bila kuingiliwa na mamlaka za kimuungano. Na anasema hiyo ndio sababu iliyopelekea yeye Maalim Seif na wenzake kuamua kumpinga Mzee Jumbe katika hatua hizi. Lakini pamoja na kusema hayo, Mohamed, tuseme kwamba hili linabakia moja katika madoa au tunaweza kusema kwamba ni moja katika vitu ambavyo vinatia dosari historia ya Maalim Seif kisiasa, sababu wengi katika wakosoaji wake wanasema haikuwa sahihi kwao kuweza kushiriki katika mipango ya kumwangusha Mzee Jumbe kwa sababu ya kulinda usalama wao, huku wakiwa wameipoteza fursa ambayo Mzee Jumbe alikuwa ameileta ya kupigania kurejesha mamlaka kamili ya Zanzibar kupitia kudai kubadilisha mfumo wa muungano kutoka serikali mbili kuja shirikisho la serikali tatu, ambayo ilikuwa ndio madai ya msingi yaliyokuwa yakiongozwa na Mzee Aboud Jumbe. Lakini kama tunavyojua sote kwamba hatimaye wale ambao walipingana na suala hili walifanikiwa na Mzee Jumbe akalazimishwa kujiuzulu katika nafasi yake ya rais wa Zanzibar, nafasi yake ya mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, nafasi yake ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nafasi yake ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo kutokana na kuondolewa nafasi hizo ndipo hicho kinachoitwa kuchafuka kwa hali ya hewa ya kisiasa ya Zanzibar, na huo ndio ushiriki wa Maalim Seif katika suala hilo. Kama alivyosema yeye, anasema ndani ya kitabu hichi kwamba ndiye aliyepewa dhamana na kamati kuu ya chama kuwasilisha hoja kuu ndani ya halmashauri kuu dhidi ya hicho kinachoitwa kuchafuka kwa hali ya hewa ya kisiasa ya Zanzibar. Kwa hivyo huo ndio ushiriki wa Maalim Seif, na maelezo yake kama alivyosema anayatoa kwa kina, akisema kwamba halikuwa tukio la peke yake, lakini lilikuwa limetokana na mtiririko wa matukio mengine ambayo yalikuwa yameanza tangu mwaka 1980 wakati Mzee Jumbe alipoamua kuwaendea kinyume wale ambao mwenyewe alikuwa amewapandisha katika nafasi za kisiasa katika Zanzibar. Historia ndio itakuja kuhukumu Mohamed kama ambavyo inahukumu sasa hivi, lakini hilo kama alisema amelitaja Maalim Seif na bado linabakia kuwa miongoni mwa mambo ambayo yanatajwa kama dosari za Maalim Seif katika historia yake ya kisiasa.
Asante Ismail, asante, shukrani sana, asante. Hali ya kisiasa imechafuka, imetulizwa, imetulia, au tuseme kati ya kutuliza miongoni mwao ni kuundwa kwa serikali mpya chini ya Sheikh Ali Hassan Mwinyi na Maalim Seif sasa akiwa waziri kiongozi, kama nilivyosema, mtu wa pili kwa nafasi ya uongozi katika nchi. Naam, na kisha akaingia pia Sheikh Idrisa, bado Maalim Seif akiwa katika nafasi hiyo ya pili ya mtu wa kiongozi katika nchi. Nataka kujua yote haya kutoka kuchafua kwa hali ya kisiasa ilipotulia pale, akawa waziri kiongozi katika chini ya marais hao wawili. Maalim Seif anazizungumziaje siku zake, utendaji kazi wake, siasa zilivyokuwa wakati huo na jumla ya maisha yalivyokwenda kwenye kipindi hiki ambacho yeye alishikilia nafasi ya pili kwa ukubwa kwenye nchi ya Zanzibar.
Hatua ya Maalim Seif kuteuliwa kuwa waziri kiongozi wa Zanzibar na hivyo kushika nafasi ya pili kwa ukubwa wa madaraka ndani ya serikali ya Zanzibar mwezi Februari mwaka 1984 ilikuja baada ya lile ambalo tumelieleza punde hivi, Suala la kuchafuka kwa hali ya hewa ya kisiasa ya Zanzibar na hatimaye kulazimishwa Sheikh Aboud Jumbe kujiuzulu. Kama tunavyojua sote, baada ya Sheikh Aboud Jumbe kujiuzulu, Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM ilimteua ndugu Ali Hassan Mwinyi kuwa rais wa muda wa Zanzibar na mwenyekiti wa muda wa Baraza la Mapinduzi kwa muda wa miezi mitatu mpaka pale uchaguzi utapofanyika ili kujaza nafasi hiyo. Sasa ni baada ya Sheikh Ali Hassan Mwinyi kuchaguliwa kuwa rais wa muda wa Zanzibar tarehe 30 Januari mwaka 1984, ndipo na yeye sasa siku kama 4 baadaye, yani tarehe 4 Februari, alipokuja akamteua Maalim Seif Sharif Hamad kuwa waziri kiongozi katika serikali ambayo yeye angeiongoza. Na Maalim Seif anasema kwamba yeye mwenyewe hakujua kwanza, yeye alitumwa kwenda kumwona mzee Ali Hassan Mwinyi na Mwalimu Nyerere alipokuwa anaondoka Dar es Salaam, na alipokwenda kumwona Ikulu baada ya kumfikishia ujumbe aliokuwa amepewa, sasa ndio Sheikh Ali Hassan Mwinyi akamwambia Maalim, na kuomba unisaidie kwa sababu mzigo huu ni mzito. Na Maalim sasa bila kujua kwamba anakusudia nini, akamwambia sisi tupo na tuko tayari kukusaidia kwa hali na mali, sisi muhimu kwetu ni maslahi ya Zanzibar na watu wake. Kwa hivyo unapokuwa jambo lolote unahitaji msaada wangu, niambie na mimi nitakusaidia. Basi anasema baada ya kumaliza vile akawa yeye ameondoka na akawa ameelekea Pemba kwa mapumziko. Sasa anasema siku ya pili akiwa amepumzika nyumbani baada ya kupata chakula cha mchana, ndio akaja akashtukia anagongewa milango kwamba katika taarifa ya habari ya saa 9 mchana kumetangazwa kwamba yeye ameteuliwa kuwa waziri kiongozi. Anasema watu walikuwa wamekuja wanagonga mlango, majirani zake katika nyumba aliyokuwa akiishi pale Jadida Wete Pemba, wakawa wanampongeza, na haikuchukua muda, ghafla anasema wakaja askari ambao walikuwa sasa wanamlinda rasmi. Kwa hivyo anasema alijishtukizia ghafla maisha yake yamebadilika, na hata ilipobidi kuondoka kwenda kupata chakula, na alikuwa anakula ukweni kwa mzee Sinani Masudi ambaye ni baba wa Bi Awena Sinani Masudi mke wake. Anasema ilikuwa si tukio la kawaida kwa sababu alikuwa anatembea kwa miguu na kwa analindwa, kwa hivyo ikawa imeleta hisia na mvuto mkubwa kwa watu wakati anakwenda kule. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo Maalim Seif alikuja akashika nafasi ya waziri kiongozi. Lakini sote tunajua, na mwenyewe katika kurasa za kitabu hichi anaeleza kwamba alikuja akaifanya kazi ile kililahi, alikuja akaifanya kazi ile kwa moyo wake wote. Na sote tunajua kwamba pengine hata kuliko huyo rais, yeye akiwa waziri kiongozi alikuja kutajika zaidi, kwa sababu alionekana kama vile ndio alama yale mabadiliko ambayo yalikuwa yanafanyika. Na katika hili Mohamed, utaona lile swala alilosema mwanzo kwamba yeye katika kurasa za kitabu hichi anasema si kama alikuwa anapingana na madai ya Zanzibar kurejesha mamlaka yake chini ya Mzee Jumbe, lakini walikuwa hawamuamini Mzee Jumbe kutokana na ile historia ambayo alikuwa ametoka nayo. Na hili waliona kwamba yeye mwenyewe sasa baada ya kuwa waziri kiongozi alikuwa ni alama ya kurejesha baadhi ya mamlaka ya Zanzibar. Katika mambo ambayo Maalim Seif anakumbukwa sana, moja kubwa ilikuwa ni kupitishwa kwa katiba ya mwaka 1984 ambayo ni katiba mpya ya Zanzibar ambayo iliongeza mamlaka kwa Zanzibar, ikawa imeanzisha Uzanzibari ambao ulikuwa haupo hapo kabla kisheria, ikawa imeanzisha nembo ya serikali ya Zanzibar. Kabla hapo Zanzibar ilikuwa inatumia nembo ile ya Jamhuri ya Muungano ndio ikitumika kwa shughuli za serikali ya Zanzibar. Kwa hivyo yeye sasa akasimamia kuandikwa katiba mpya ya Zanzibar mwaka 84, akasimamia kupitishwa kwa sheria iliyoanzisha nembo ya taifa la Zanzibar, akasimamia kuanzishwa bendera ya rais wa Zanzibar, akasimamia kupitishwa kwa sheria ya Mzanzibari ambayo ilikuja ikamtambua Mzanzibari kama utaifa au utambulisho mbali na ule Utanzania ambao ni wa jumla kupitia Jamhuri ya Muungano. Lakini vile vile kwa upande wa uchumi, yeye alikuja kuwa ndio alama ya kuleta mageuzi ya kiuchumi kwa kuanzisha sera za soko huru la biashara. Zanzibar ambayo kama alivyosema pale mwanzo ilikuwa ikifuata siasa za kijamaa na serikali ikidhibiti biashara zote, iliyopelekea upungufu mkubwa sana wa mahitaji ya wananchi, chakula na bidhaa mbalimbali. Alipokuja yeye sasa akawa ndiye msukumo wa kuanzisha sera ambazo zilifungua milango ya biashara na wananchi wote ambao walikuwa na uwezo wa kifedha za kigeni kuweza kuagizia bidhaa kutoka nje wakawa wameruhusiwa, na hatimaye muda mfupi kabisa ikakutikana maduka yamefunguliwa Zanzibar, biashara imetononoka, watu wakapata ajira Na upungufu wa bidhaa za chakula na mahitaji mengine ya binadamu ukawa umeondoka ndani ya kipindi kifupi sana. Kwa hivyo haya ni katika mambo ambayo Maalim Seif ananasibishwa nayo na ndani ya kitabu hichi pia ameyataja. Lakini vile vile anasema ndani ya kitabu hichi kwamba kiasi gani alisimamia kurudisha uwajibikaji serikalini, kwamba yeye akiwa waziri kiongozi ndiye aliyerudisha nidhamu ya utendaji serikalini, kwa sababu wafanyakazi walikuwa wamezoea kujifanyia wanavyotaka. Akarejesha utaratibu wa kuripoti kazini saa 1:30 kama inavyotaka sheria na kanuni za serikali. Na yeye mwenyewe asema akiwa mfano kwamba kazini kuripoti saa 1:30, lakini yeye saa 1 kamili akiwa tayari amesharipoti katika ofisi yake, ikiwa ni ofisi ya waziri kiongozi wa Zanzibar. Lakini vile vile anataja kwa mfano kusimamia mpango maarufu ulikuwa ukijulikana kama Mtakula, yani mpango wa taifa wa kujitosheleza na chakula Zanzibar. Anataja mambo mengi haya ambayo aliyafanya kipindi akiwa waziri kiongozi wa Zanzibar. Kwa hivyo hilo analitaja Mohamed upande wake, na vile vile anataja kwamba baada ya uchaguzi wa mwaka 85 bado yeye alikuja kuombwa na alikuja kuchukua nafasi ya urais wa Zanzibar, yani Sheikh Idris Abdul Wakil aendelee kushikilia nafasi ya waziri kiongozi, na kwa hivyo akaendelea kutumika tena kuanzia mwaka huo wa 85 akiendeleza sera zile zile alikuwa amezianza hapo mwanzo hadi Januari mwaka 1988, ambapo baada ya mikiki mikiki mingine ya kisiasa sasa akajishtukizia anaondoshwa katika nafasi ya waziri kiongozi na hatimaye kuondolewa pia katika nafasi nyingine za siasa ndani ya Zanzibar na ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa jumla. Kwa hivyo hivyo ndivyo anavyoeleza Maalim Seif nafasi yake akiwa waziri kiongozi, lakini inajulikana sote kwamba nyota hasa ya Maalim Seif ilikuja ikang'ara katika kipindi hichi, na wengi tunaamini kwamba ufuasi aliokuja akaupata, imani ya Wazanzibari waliokuja wakampa ilitokana na kipindi hichi akiwa waziri kiongozi wa Zanzibar, kwa jinsi alivyoitumikia Zanzibar na Wazanzibari ndani ya nafasi hii ya pili ya ukubwa katika madaraka ndani ya Zanzibar.
Asante sana Ismail kwa muhtasari huu ama kwa maelezo haya kuhusu namna ambavyo Maalim Seif aliingia akapanda kisiasa ndani ya kipindi hiki na yaliyojiri wakati akiwa yeye ni waziri kiongozi. Lakini tunajua kwamba baadaye ndio akaondolewa akavyozungumza, halafu likaanza vuguvugu la kisiasa ambayo likamtupa yeye sasa gerezani, akatiwa kizuizini kwa muda wa miaka kadhaa, na bila shaka hapa ikawa ndio mwanzo wa siasa nyingine. Naomba leo hii tumalizie hapa kama nukta yetu ya mwisho ya kuzungumzia hii upande wa mwanzo wa kitabu hiki kwa kuangalia namna gani ambavyo vuguvugu lilikuja na lilimwacha vipi Maalim Seif.
Vuguvugu la kisiasa Mohamed, ambalo lilipelekea anguko la Maalim Seif katika kipindi kifupi kile alipokuwa ndani ya CCM, lilianzia kwa mujibu wa maelezo yake ndani ya kitabu hichi na fitna za wale wale waasisi ambao walikuwa wakimuona kama ni tishio, ambao walifanya kila njia kumdhibiti na kumzuia asipande ngazi kipindi cha Mzee Jumbe, lakini walipokuja kumuona sasa amefanikiwa kipindi ambacho alikuwa waziri kiongozi, wakaona kwamba lazima zifanyike kila njama ili kuhakikisha kwamba wanamteremsha katika ngazi za kisiasa. Na hili analitaja kwamba lilianzia kwanza, alishtakiwa eneo zake ndani ya chama kwamba chama kinafuata siasa ya ujamaa na kujitegemea, lakini yeye sera za kiuchumi ambazo anaziongoza ni za kibepari, kwa maana ya kufungua soko la biashara na kuleta uchumi wa soko huria. Na hapa labda inatufundisha jambo Mohamed la kujiuliza kwamba kama Maalim Seif hakuwa ndiye alama ya mabadiliko yale, kwa nini aliyeshtakiwa ndani ya chama alikuwa ni yeye akiwa waziri kiongozi, asishtakiwe Ali Hassan Mwinyi ambaye alikuwa ndiye kiongozi wa serikali hiyo kama ni rais? Hili la kuonesha hasa kwamba yeye ndio watu wengi wakiamini kwamba aliyekuwa ndio chanzo na sababu ya mabadiliko yale ya kisiasa ambayo alikuwa ametokezea Zanzibar. Lakini vile vile tunajua sote kwamba awamu ya tatu ambayo ndio serikali waliokuwa wakiongoza yeye akiwa waziri kiongozi na Ali Hassan Mwinyi akiwa rais, ilikuja ikasifiwa sana vile vile kwa kuondosha mateso kwa raia. Kwa mfano, swala la uhuru na haki ya watu kujieleza ilikuja ikarejeshwa upya. Kulianzishwa vipindi katika television Zanzibar, kipindi maarufu kwa mfano Jicho la TVZ, na tunakumbuka warika zetu, ambapo ilikuwa inaonyesha mapungufu ya serikali. Lakini kukaanzishwa vipindi kwa mfano katika Sauti ya Tanzania Zanzibar wakati ule, kipindi cha Zanzibar Tuitakayo au Zanzibar ni Njema, ambapo wananchi walikuwa wanapewa fursa ya kutoa maoni yao mbalimbali kuhusu uendeshaji wa serikali. Kwa hivyo haya yote yalikuwa yakiwaudhi wale ambao walikuwa wanajiona kwamba Zanzibar ni miliki yao, na kwa hivyo wanasema wakawa wamemshtaki, lakini baada ya utetezi wake kueleza kwamba Zanzibar ilikuwa imekabiliwa na upungufu mkubwa sana wa chakula na mahitaji ya bidhaa kwa ajili ya watu, serikali haina uwezo, na baada ya kuondoshwa kwa Mzee Jumbe, ikiwa kungeendelea kupatikana dhiki kwa watu, kungeongeza serikali kutofurahisha watu. Kwa hivyo akasema serikali ilikuwa lazima ifanye njia za kupunguza na au kuondosha dhiki za watu. Kwa hivyo hatimaye alipojenga utetezi akawa amefanikiwa, lakini hilo halikutosha. Sasa ilipokuja mwaka 85, kipindi ambacho Mwalimu Nyerere alikuwa ameshatangaza kwamba angeng'atuka au angeondoka katika nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano, sasa kukaanza mbio za nani wa kurithi nafasi ile. Watu wengi walikuwa wanasema kwamba Mwalimu Nyerere angekuwa anapendelea kwamba Salim Ahmed Salim ndio arithi nafasi ile. Lakini huku wengine walikuwa wanaona kwamba ikiwa Salim ambaye alikuwa ananasibishwa kutoka ndani ya kundi moja la kisiasa na Chama cha Mapinduzi kama alivyo Maalim Seif, yani kundi la frontliners, angefanikiwa, maanake ungepata watu wawili wa juu katika uongozi wa nchi wakiwa si watu ambao wale wahafidhina au waasisi au liberators kama walikuwa wakijiita, walikuwa wakiwaamin au kuwapenda. Kwa hivyo wao wakaanzisha vuguvugu kwamba mtu wa kupokea nafasi ile hakupaswa kuwa Salim, alipaswa kuwa Ali Hassan Mwinyi ambaye alikuwa ndiye makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano na pia rais wa Zanzibar. Sasa hapo palipitikana vugu vugu kubwa sana la siasa. Hawa kina Maalim Seif na frontliners wake walimwambia Ali Hassan Mwinyi kwamba asikubali kuondoka Zanzibar kwa sababu Zanzibar ilikuwa inamhitaji yeye ili kuendeleza utulivu na umoja uliokuwa umepatikana baada ya miaka mingi sana ya farka na magomvi yasiyokwisha. Lakini Mzee Ali Hassan Mwinyi akawaitikia na akawakubalia. Ulipofika wakati akawageukia, na ilipofika ndani ya kamati kuu jina lake lilipotajwa, yeye hakuondosha jina lake kama ambavyo alikuwa amewaahidi hawa wenzake wakiongozwa na aliyekuwa waziri kiongozi wake, yani Maalim Seif Sharif Hamad. Sasa pale ikapelekea sasa nafasi ya rais wa Zanzibar kuwa tupu na ikabidi kutafutwa mrithi wa nafasi ile, na majina yaliyopendekezwa mawili ikawa ni jina la Mzee Idris Abdul Wakil ambaye alikuwa ni spika wa Baraza la Wawakilishi na Maalim Seif Sharif Hamad ambaye alikuwa ndiye waziri kiongozi. Na yalipopelekwa majina mawili, Maalim Seif anasema ndani ya kitabu hichi kwamba yeye alimwambia Mwalimu, kwa sababu alikuwa ameshajua kwamba njama zilizokuwepo ni kwenda kumadhirisha kisiasa. Kwa hivyo alimwambia Mwalimu kwamba yeye haoni sababu ya kupeleka jina lake, kama utaratibu umekuwa siku zote ni kupendekeza jina moja, yeye anaomba kuondosha jina lake. Lakini anasema Mwalimu Nyerere akiwa mwenyekiti wa chama na kwa hivyo mwenyekiti wa vikao vile vilivyokuwa vikipitisha wagombea, akakataa na akamwambia katiba inataka majina mawili yapendekezwe. Mara zote tumekuwa tukikubali mtu mmoja kuondosha jina lake, mara hii hatutakubali, majina mawili yote yende yakapigiwe kura. Kwa hivyo alipofikishwa na halmashauri kuu, kukawa kuna kampeni kali sana baina ya makundi haya mawili, waasisi wakimfanyia kampeni Mzee Idris Abdul Wakil na wale vijana wa mstari wa mbele, yani frontliners, wakimfanyia kampeni Maalim Seif, na hatimaye Mzee Idris akatangazwa kwamba amepita kuwa mgombea kwa tofauti ya kura 7. Yaani alitangazwa Mzee Idris amepata kura 82 dhidi ya kura 75 ambazo alikuwa ametangaziwa amepata Maalim Seif. Sasa hapo pakaanza mtikisiko mwingine ndani ya CCM, na Maalim Seif akatuhumiwa kwamba yeye alikuwa anaendesha kampeni dhidi ya chaguo la chama la kuwa mgombea urais wa Zanzibar ambaye alikuwa ni Mzee Idris Abdul Wakil. Na mwenyewe anasema kwamba hilo halikuwa kweli. Yeye alipangiwa kufungua kampeni, akawa amezifungua kampeni vizuri sana Wete kisiwani Pemba, lakini baadaye kamati ya kampeni ikamwambia yeye ameshamaliza kazi yake, aendelee kufanya shughuli zake. Lakini matokeo yalipokuja, kwa sababu Wazanzibari hawakuwa wameridhika na chaguo la Mzee Idrisa, wakihofia kurejeshwa kule kule walikokuwa wametoka, wakapiga kura nyingi za hapana. Na katika uchaguzi ule mpaka leo kuna mjadala iwapo Mzee Idrisa alishinda kweli kweli. Yeye Maalim Seif anasema taarifa ambazo alikuwa nazo, anaandika ndani ya kitabu hichi kwamba Mzee Idrisa hakuwa ameshinda katika nafasi ile, lakini akatangazwa kwanza ameshinda kwa asilimia 58, na baadaye baada ya siku mbili matokeo yakabadilishwa, akaambiwa kwamba ameshinda kwa asilimia 61, lakini bado ikionyesha ndani ya mfumo wa chama kimoja mgombea aliyepata kura Kiwango cha chini kabisa, hata kama matokeo hayo kama yangekuwa ni halisi. Kwa hivyo hilo likajengewa hoja sasa kwamba mgombea wa CCM hakufanya vizuri kwa sababu kina Maalim Seif walifanya kampeni chafu dhidi yake, na ndipo akaanza kuandamwa na pakawa sasa pana mvutano mkubwa ambao hatimaye ulipelekea mwaka 1988 mwezi Januari, Rais Idris Abdul Wakil kwa wakati huo kulivunja Baraza la Mapinduzi, na siku mbili baadaye alipokuja kutangaza baraza jipya la Mapinduzi akatangaza mawaziri wapya na wawili akiwa amewaondoa. Kwanza ni waziri kiongozi ambaye ni Maalim Seif Sharif Hamad, na pili ambaye alikuwa ni waziri na akihesabiwa kwamba ni mtu wa karibu na Maalim Seif, yaani marehemu Mzee Ali Haji Pandu, wakawa wameondolewa katika nafasi zao hizo. Na hatimaye miezi mitano tu baadaye, ulipofika mwezi wa Mei mwaka huo huo mwaka 88, sasa Maalim Seif na wenzake sita, yani jumla yao watu saba, kwa maana Maalim Seif Sharif Hamad, Ali Haji Pandu, Shaban Khamisi Mlo, Said Yusuf Mgeni, Hamad Rashid Mohamed, Suleiman Seif Hamad na Khatib Hassan Khatib wakafukuzwa katika Chama cha Mapinduzi, na kwa maana hiyo wakapoteza nafasi zao nyingine zote katika Baraza la Wawakilishi, Bunge na ndani ya chama. Na hiyo ikawa sasa ndiyo Maalim Seif amefikia mwisho wa safari yake ya kisiasa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kama hilo halitoshi, mwaka mmoja baadaye, yani mwezi Mei mwaka 89, baada ya kuwa amefanya mahojiano kupitia idhaa ya Kiswahili ya BBC ambapo alitaka iitishwe kura ya maoni kuhusu muungano ili Wazanzibari watakiwe kutoa maoni yao kama wanautaka muungano ama hawautaki. Hiyo ikawa sasa ni mwiba katika serikali ya Jamhuri ya Muungano, na wakaona Maalim Seif pamoja na kufukuzwa nafasi ya kiongozi, pamoja na kufukuzwa katika Chama cha Mapinduzi, bado alikuwa anaendesha harakati za kisiasa na bado alikuwa amefanikiwa kuungwa mkono na Wazanzibari walio wengi. Kwa hivyo wakaona hakuna njia nyingine isipokuwa ni kumdhibiti kwa kumtia kifungoni. Kwa hivyo tarehe 10 Mei 1989 Maalim Seif akakamatwa, kwanza akituhumiwa kufanya mkusanyiko usiokuwa halali, yani kufanya mkutano usiokuwa halali, na baadaye mashtaka yake yakabadilishwa, akashtakiwa kwa makosa ya kukutwa na nyaraka za siri za serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, shtaka ambalo lilikuwa linaangukia chini ya sheria ya usalama taifa ambayo ilikuwa haina dhamana, na kwa hivyo madhumuni yanaonekana yalikuwa ni kumwondoshea mashtaka ya kufanya mkusanyiko usio halali kwa sababu yana dhamana, na kumbambikia mashtaka ambayo hayana dhamana ili akae kifungoni. Na ndio maana Maalim Seif akakaa kizuizini kuanzia mwezi Mei mwaka 89 hadi tarehe 21 Novemba mwaka 1991 akiwa amekaa kizuizini kwa muda wa miezi 30 katika gereza la Kiinua Miguu hapa kisiwani Unguja. Hiyo ndiyo hadithi ya anguko la Maalim Seif kisiasa ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia baadaye ukawa ndio mwanzo wa kupanda kwake kisiasa kama tutakavyokuja kuona katika sehemu ya pili ya mfululizo wa kukichambua kitabu hichi cha The Race, Revolution and Struggle for Human Rights in Zanzibar, kikiwa tumejikita zaidi katika sehemu ya pili ambayo inaitwa An Enduring Trust, ikiwa imebeba wasifu wa maisha ya Maalim Seif Sharif Hamad.
Asante sana Ismail, nakushukuru sana kabisa. Kwa hakika ni kwa sababu tumesema tunaigawa hii sehemu ya kwanza ya inamhusu Maalim Seif pekee kitabu hiki katika pande mbili. Upande huu wa kwanza ambao tumezungumzia leo hii ambao tumeangalia yote tangu uzao wake mpaka mwisho kutolewa kwenye Chama cha Mapinduzi na kufungwa na kufungwa kizuizini. Inshallah sehemu ya pili, Ismail, tutakuja tuangalie sasa baada ya kuja kwa mfumo wa vyama vingi au tuseme kuelekea mfumo wa vyama vingi na kuinuka tena upya kwa Maalim Seif kama kiongozi ambaye aliishi akadumu kama mtu ambaye anapendwa na kutukuzwa na wafuasi wake kwa kipindi chote cha uhai wake mpaka Mwenyezi Mungu alimhitajia mwaka mmoja uliopita. Kwa hivyo nakushukuru sana Ismail, inshallah tukutane hapa wiki ijayo kuendelea kuzungumzia kuhusu kitabu hiki cha Race, Revolution and the Struggle for Human Rights in Zanzibar, The Memoirs of Ali Sultan Issa and Seif Sharif Hamad. Nakushukuru sana Ismail.
Asante sana Mohamed, na mimi nashukuru kwamba tumefikia hapa. Inshallah tutaendelea katika wiki ijayo. Shukran sana.
Nawe mtazamaji wetu, kama ambavyo umewasikia hapo, hii ni sehemu ya kwanza ya kitabu ambacho kina sehemu mbili za wahusika, lakini ni sehemu ya kwanza ya mhusika mmoja kwenye kitabu hiki, kwa maana Maalim Seif Sharif Hamad. Bila shaka tutakuwa na sehemu ya pili ya Maalim Seif, alafu tutakuja pia sehemu yake Sheikh Ali Sultan Issa. Basi ni kushukuru sana, tunazidi kuombea rahma wazee wetu hawa wametangulia mbele ya haki, na bila shaka na wewe endelea kuwa nasi hapa, tunakuombea afya na siha njema. Tukutane wiki ijayo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.